Badilika. Yesu hawezi badilika. Yeye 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 hawezi badilika. Yesu hawezi badilika. Baba hawezi badilika. Yeye hawezi badilika. Yeye hawezi badilika. Baba hawezi badilika. Baba hawezi badilika. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya! Shangilia Yesu.
Eh.
Nataka tumpigie Yesu makofi.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
maneno hayo ni maneno ya kuokoa sana.
those words are the words that save.
Hata nimeshukuru kwa ule ushuhuda mama alikuwa anasema.
I'm so grateful for the testimony that the mother said.
Kweli ugonjwa ule si rahisi mtu kwenda kutafuta mganga,
So that disease, it's not easy for one to go and look for a physician because you don't feel any pain anywhere.
maana huumwi mahali. Ni kwamba kunena maneno hayataki kutoka tu,
Only that you can stammer and you cannot speak properly.
lakini huna mahali unaumwa.
But there's no pain in your body.
Sasa unakaa nao ukisema ulizaliwa hivi hivi
So you live with the disease, saying you are born that way.
na unapata tabu, maana hakuna neno litakalotoka moja kwa moja.
And you get trouble because there's no one that will come out frequently.
Sijui yanafungwa na nini.
I don't know what is blocking the words.
Basi kumbe watu wengi wana huu ugonjwa lakini hawashughuliki, maana ni kama ulizaliwa hivyo tu na huumwi na mahali popote.
Yes, so many people have this disease, but they're not concerned because they believe they were born that way. And you don't feel any pain anywhere.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Ishmael Mwazombo Rimba, Mungu akubariki sana kwa kuruhusu ushuhuda huu.
The servant of God, Ismail Mwazombo Rimba, God bless you so much for allowing these testimonies to go on.
Hilo neno alipokuwa anashuhudia, yani nimekumbuka watu wengi walio na ugonjwa huu.
When he was testifying, I've remembered so many people that have the same disease.
Hakuna mtu namsikia anatafuta kwenda hospitalini au kwenda kutafuta mganga eti ana kigugumizi,
There's no one you feel that is seeking to go to hospital or maybe going to the physician because he's a stammerer.
hawezi kuongea, haumwi popote, yeye ni mzima, lakini maneno peke yake,
He cannot speak properly. He doesn't feel any pain anywhere. He's very well. But the words only,
hata akiongea na mtu anashindwa.
when he's speaking to somebody, he needs to stammer.
Anaweza kwenda mpaka akafunga macho akakwama hivi,
He can go ahead closing the eyes and strain.
hayamaliziki,
The words are not coming out.
lakini hana mahali anaumwa.
But there's no pain in the body.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe ni vile wanasema huu si ugonjwa huu,
Yet it's because they say this is not a disease.
maana yeye haumwi mahali.
Because he doesn't feel any pain anywhere.
Sasa atauhitaji ugonjwa huu?
So how will he call it a disease?
Anaona ni kitu cha kuzaliwa nacho.
He feels something he was born with.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini alipokubali kwamba huo ni ugonjwa, alipokuwa anaombewa akasikia mwilini mwake ni kama mti unang'olewa.
But when she agreed that this is a disease, when she was being prayed for, she felt in her body, it's as if a root is being uprooted from the soil.
Sasa unatoka na ile mizizi.
So it's getting out with the roots.
Kumbe ndio ilikuwa inazuia kule kuongea.
Yet that was the stoppage of the speaking.
Si leo anaongea vizuri tu.
But today she's speaking very well.
Hata mimi sikujua alikuwa na kigugumizi,
I never knew she was a stammerer
maana nilimkuta hapa hapa na sijamsikia ananena maneno ya kikatakata,
because I knew you are right here. And I've never heard her speaking in stammering way
maana nilimpata amekwisha kuombewa tayari,
until, yeah, because I got her being prayed for already.
amepona.
She was healed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya Jumapili.
So this is a Sunday, God of the founder mother, in his servant, Ismail Mwazombo Rimba, is very ready.
Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Ishmaeli Mwazombo Rimba yuko tayari, ana neno ameliweka tayari.
He has a word that is ready that will let's settle down wherever we are, because the word is coming.
Hivyo na tutulie mahali tulipo, maana neno linakuja. Mungu ameliweka tayari, tusikilize.
God has put it ready. Let's listen.
Maneno kama hayo yanapatikana kupitia na mafundisho haya.
Such a words are found through the teachings.
Mafundisho haya.
The teachings.
Ukija hapa usije na maneno yako, njoo wewe mwenyewe usikilize maneno ya hapa.
When you come here, don't come with your own words. Come as a person and listen to the words from this place.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usikilize maneno ya hapa.
And listen to the words from this place.
Ukija na maneno yako uyasimamie hayo, Unakosana na maneno ya mji huu.
When you come with your own affairs, and guard them. Then we disagree with the words of the preacher.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu.
So I ask you to bow down our heads.
Tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
Let's bow down our heads so that we give him a chance early to speak to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru kwa upendo wako mkuu. Asante kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani yake. Sisi hatujui, ujuaye ni wewe Bwana uliouweka ndani ya mtumishi wako ambao uko tayari kutoka katikati yetu Bwana. Asante kwa huo ujumbe. Tujalie Bwana kule kusikia, tujalie na kupokea ndani yetu Bwana. Baba, ninakushukuru na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu Ishmael Mwajombo Rimba, utuambie maneno yale Mungu wa mwanzilishi anakupa kunena nasi.
Welcome, servant of God, Ismail Mwadzombo Rimba, and tell us the words that God of the founder is giving you to talk to us.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome. Amen.
Na wasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu wa missionary,
We thank our God of missionary,
Mungu wa mama mwanzilishi,
God of the founder mother,
kwa kutupa tena Jumapili ya kukumbushana.
for giving us this Sunday to remind each other.
Tumelindwa wiki yote, tumeokolewa na kila lisilofaa, tumeletwa pamoja, watoto wetu wamekuwa mashuleni, wamelindwa, wameokolewa na kila lisilofaa,
We've been secure the whole week. We've been saved from all that's not worthy and brought together. Our children have been in school. They've been secured. They've been saved from all that's not good.
mpaka tumeona wikendi ya amani.
Till we've seen a peaceful weekend.
Ni Mungu ndiye ametufunika, Mungu wa mwanzilishi.
It's God who has covered us. God of the founder.
Hukujua wewe, lakini shetani amekuwinda na mengi,
You never knew, but the devil has hunted you in so many areas.
ametuwinda na mengi, lakini Mungu wetu ametufunika,
He has hunted us in so many areas. But our God has covered us.
ametufunika kwa rehema zake.
He has covered us through his mercies.
Ndio tukasikia tunahubiriana kila saa na kukumbushana kila saa, lakini si kuna kazi Mungu anafanya.
That's why we heard. We preach to everybody every time. We remind each other every time. But there's this work that God is doing.
Mwingine ana lake zito, anaambiwa na shetani ile haliwezekani.
One has his own that is so heavy, is told by the devil this is impossible.
Ni nani alifanyiwa kama hili lako?
Who was healed from this problem?
Au ulisikia nani alifanyiwa jambo hapa kanisani?
Or maybe whom did you hear having someone having done good work in him?
Ndio ushuhuda unafaa sana,
That's why the testimony is so vital.
unatia nguvu mwingine naye aone Mungu yuko anaweza.
It encourages somebody. Him to feel God is able.
Yuko anaweza. Ulimsikia wapi?
Find is able, where did you hear him?
Tusomee Warumi 10 kuanzia 13.
Read for us Romans 10 from 13.
Ndio Paulo akasema, wamwiteje yeye wasiye mwamini,
That's why Paul said, how will they call upon him? Him they don't believe in.
na wamwamineje yeye wasiyemsikia, na wamsikieje pasipo mhubiri?
How will they believe in him whom they've not heard? And how will they hear him without a preacher?
Haleluya!
Hallelujah. How will they call upon him?
Wamwiteje yeye wasiyemwamini,
Him they don't believe in.
na wamwaminije yeye wasiyemsikia, na wamsikieje pasipo mhubiri?
How will they believe in one they don't hear? And how will they hear without a preacher?
Sasa hapo chaguo la kwanza ni lipi hapo?
So choose which one is the first.
Haleluya!
Hallelujah.
La kwanza ni lipi la kushika sasa?
Which one is coming first for you to uphold? How will they call upon him?
Wamwiteje yeye ambaye hawamwamini,
Him they don't believe in.
na wamwaminije yeye ambaye hawajamsikia, na wamsikieje pasipo mhubiri?
And how will they believe in one they've not heard? And how will they hear without a preacher?
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee Warumi 10 kuanzia 13.
Read for us Romans 10:13 downwards.
Kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa?
For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved.
Endelea.
How then shall they call on him in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher?
Haleluya!
Hallelujah.
Ni Paulo huyo anafundisha
That's Paul. He's teaching.
wamwiteje yeye ambaye hawamwamini,
How will they call upon him? They don't believe in.
na wamwaminije yeye ambaye hawajamsikia,
And how will they believe in whom they've not heard?
na wamsikieje pasipo mhubiri?
And how will they hear without a preacher?
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio nakwambia hapo, sasa chagua la kuanza nalo ni lipi
As I tell you to choose, which one will you start with
ili ufikie kupata imani.
for you to get the faith?
La kwanza ni lipi?
Which one is first for you?
Ukisoma hapo mahali hapo, hata ufikie kuwa na imani kwa Mungu, la kwanza ni lipi?
When you read that scripture, for you to have faith in God, which one is first for you?
Anasema hawaiti Mungu ijapokuwa wana shida, maana hawamwamini.
He says they don't call upon God, though they have a problem, because they don't believe in him.
Utaendaje kwa mtu uombe msaada kwake au akushauri kwa jambo na hawana imani na wewe?
How will you go to ask for relief for somebody, or maybe any counseling, yet you don't believe in him?
Hata ndugu anashuhudia leo, anaitwa kuwa mshauri wa makampuni,
Even a brother is testifying today, he calls to be a consultant of the companies
maana lazima wamepata imani kwake.
because they must be having faith in him.
Hawa wenye makampuni wanamfuata,
Those with companies follow him.
walitembelea kampuni zingine zile ambazo yuko anafanya kazi,
They visited various companies that he's working in
wakauliza kampuni yenu inaenda vizuri?
and ask, your company is progressing well.
Kwani ninyi mna mshauri wenu ni nani?
Who is your consultant?
Wakasema ni Mbaya hapo.
They said it's Mbaya.
Haleluya, ni Mr.
Hallelujah.
Mbaya.
It's Mr.
Oh, kama kampuni inaenda vizuri hivi, kumbe mshauri wenu ni Mr.
Mbaya. If the company is progressing well and your consultant is Mr.
Mbaya,
Mbaya, so let's call him.
basi wacha tumuite. Wamepata imani kwa Mr.
They've got faith in Mr.
Mbaya kwamba awe mshauri wao, maana wamesikia
Mbaya that let him be a consultant because they've heard
uzuri alio nao,
the goodness he has,
kwamba ndani mwake mna kitu cha kuweza kuwafaa.
that in him there's something to benefit them.
Ndio ukiona Mkristo anakaa kanisani hafikii imani,
That's why when you see one going to church, he doesn't reach to faith, and is a Christian saved,
na ni Mkristo ameokoka, hana imani na mtu, hana ndugu humu kanisani anayemwamini, anayeona huyu anaweza kuwa na jambo la kunifaa huyu.
he doesn't have faith in somebody. There's no brother that he believes in, that he sees this one can have something to benefit me.
Maana imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Because faith comes through hearing, and hearing comes through the word of Christ.
Na ukiona mtu afanyayo ni machafu, afanyayo si yale ambayo anaongozwa,
And you'll see one, whatever he's doing is evil. Whatever he's doing is not good.
basi anao watu wanaowaendea wenye imani ya machafu haya, ndio na yeye anapata nguvu ya imani ya kufanya machafu.
So there are people he goes to with the same mind. That's why getting the strength to do the evil things.
So angalia hapa, tusomee tena.
So look upon yourself. Read for us again the same.
Kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa?
For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. How then shall they call on him in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher?
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio juzi nikakwambia mhubiri ni kiungo muhimu sana.
As I told you the other day, a preacher is a very vital organ.
Ili ufikie kupata imani kwa Mungu, mpaka uwe na imani na mhubiri.
For to reach to getting faith in God, you must be having faith in the preacher.
Maana yeye ndiye anapewa ya Mungu
Because he's the one who given the word of God
ya kukwambia wewe upate imani kwa Mungu.
to tell you so that you may get faith in God.
Maana imani huja kwa kusikia.
Because faith comes through hearing.
Ndio ukiona Mkristo yuko, watu wanapata mema, wanaaminisha wanapata mema, wanaaminisha wanapata mema, lakini yeye hafikii imani ya kuamini Mungu hata kupata mema.
That's why you see a Christian there. People get good things. They're made to believe and get good things. They're made to believe and get good things. But it doesn't reach to faith. Believe in God and get good things.
Huyu hapokei.
This one here doesn't receive.
Haleluya! Hana mtu anayempokea, hana mtu anayemthamini,
Hallelujah. There's no one is receiving. There's no one that he counts to be better.
hana mtu anayemsikia.
There's no one that he hears from.
Maana ukisoma hapo 17 anasemaje?
Because when you read 17, what does it say?
Tusomee 17.
Read for us verse 17.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, Na kusikia huja kwa neno la Kristo.
So then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
Amen.
Amen.
Basi imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
So faith comes through hearing, and hearing comes through the word of God.
Ndio dada yule akashuhudia, alikuwa hana imani, lakini akasikiza maneno ya imani ya Kristo Yesu tunayojifunza hapa,
Those other sisters testified, she never had faith, but she listened to the words of faith of Christ Jesus that we learn here.
akasikia, akajaliwa
She heard the words. She was unable to receive. She was unable to receive.
kupokea, imani ikamjia kwamba hata mimi nami kumbe inawezekana kwangu
Faith came to her that I too, it's possible for me
kuitwa mama dunia.
to be called a mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Imani ilikuja kwa kusikia neno la Kristo kupitia na mwingine.
Faith came through hearing the word of Christ, through somebody else.
Sasa mpaka wewe una imani na mtu.
So you need to have peace with that person.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikawaambia tangu juzi, mhubiri ndiye kiungo muhimu katika wokovu.
As I told you from the other day, a preacher is a very vital organ in salvation.
Maana yeye ndiye anapewa la kukupa wewe imani
Because him is the one who gives you the faith
kwa Mungu.
to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, kama akionya wachukia, akifundisha wachukia, huna amani, utabaki zero duniani.
So when he's warning you hate. When he's teaching you hate. You don't have peace. You'll remain there without anything on earth.
Utatakasika na unyonge wako, nguvu ya mabaya itazidi kukuandama.
You won't be cleansed from your infirmity. The strength for evil things will continue pursuing you.
Haleluya. Na tumewekwa hapa, akasema Mungu katika Biblia, Mungu ameweka wengine mitume, na wengine walimu, na wengine wainjilisti, na wengine manabii, wengine maongozi.
Hallelujah. And we've been put here. God said in the Bible, God has put some to be apostles, some to be teachers, and some to be evangelists, some to be prophets, some are the leaders.
Lengo mwili wa Kristo ukamilike, tusiwe tena watoto wadogo,
The idea is the body of Christ to be perfected. You should not be young children anymore.
tufikie utimilifu wa imani wa kumjua sana mwana wa Mungu, hata kupona yale ambayo yalikuwa hayaponi.
We need the fulfillment of faith to know Matt, the Son of God, till you are healed from those impossible things.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ili ufikie utakaso,
That's why for you to reach sanctification, be enabled to receive all those gifts.
ujaliwe kupokea karama hizo zote. Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine akionywa anatisha mhubiri, hata salamu hakuna.
When one is warned, he's threatening the preacher. He can't even greet him.
Oh, wataka aache kuonya, aache kufundisha, anyamaze.
Okay, you want him to stop warning you, to stop teaching, and keep quiet.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni karama hiyo, na maonyo yanatakasa mtu.
That's a gift. And the warnings, it cleanse someone.
Ndio tunashukuru Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa missionary.
That's why we thank God of the founder mother, God of missionary.
Hizo ni kazi za Mungu, Mungu ndiye alifanya.
Those are the works of God.
Atukuzwe Mungu katika Bwana Yesu.
May God be glorified in the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tukaona ushuhuda, turudi kwa ushuhuda.
That's why we thought better the testimony is to come back.
Yule mama yule wa kigugumizi yule aliyekuwa nacho, mimi ni shahidi, alikuwa hapa tangu ni msichana hapa, hata hajaolewa na mzee Chirima.
That mother there, she was a stammerer before. I'm a witness. She was here right before she was married to the elder Chirima.
Ilikuwa aongee muelewe yule.
For her to talk, then you understand it was very possible.
Hata ulikuwa unamsikitikia kabisa.
You could feel merciful with her.
Ataanza hii mpaka atamke jambo moja.
She'll strive.
Tena umungoje tena mpaka umuelewe.
Then again, you wait to understand her.
Ilikuwa huwezi yule mama.
You could not hear anything from her.
Lakini Mungu wa missionary alipojaliwa
But God of missionary, when she was enabled to receive,
kupokea mtu wa Mungu missionary,
the man of God missionary,
akapata imani, kumbe huu ni ugonjwa.
she got the faith that this is a disease.
Lakini alipokuwa hajajaliwa kumsikia, anaambiwa huu ni ugonjwa au si ugonjwa.
But when she was not enabled to hear from him, she was told this is a disease. She says, no.
Ugonjwa ni yule alalaye kitandani.
A disease needs to lay you down.
Hakufikia imani ya kupona.
She never get that faith of getting the healing.
Lakini alipojaliwa kupokea mtumishi wa Mungu, mwanzilishi missionary, kweli ni ugonjwa.
But when she was enabled to receive the servant of God, the founder missionary, okay, truly it's a disease.
Mbona wenzangu wanazungumza vizuri na mbona wenzangu wanaongea vizuri?
Why are my colleagues speaking well? Why are my colleagues speaking frequently?
Imani ikamjia kwa Mungu kwa kusikia mtumishi wa Mungu.
Faith came to her, to God, through hearing the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
So lazima uangalie uko humu upate imani kwa nini?
You must look around. You are here. Why don't you get the faith?
Maana huna ndugu unayempokea, huna dada unayemsikia, ndio ufikii mema.
Because there's no brother you receive. There's no sister you hear from. That's why you don't reach to good things.
Maana kinasema watamuitaje yule hawamwamini?
Because the Bible says, how will they call upon him they don't believe in?
Na watamwaminije yule ambaye hawajamsikia?
And how will they believe in one they have not heard?
Na watamsikieje pasipo mhubiri?
And how will they hear without a preacher?
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio nikakwambia mwakani tutakuwa na ushuhuda humu mwakani.
As I told you, in the season, we'll be having testimonies.
Na ndio yameanza hayo.
And now they've started.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilikwambia mwakani kutakuwa na ushuhuda humu kwa waliopokea na kuamini.
I told you in the season, we'll be having testimonies around here to those who received and believed.
Mwakani, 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 mwakani.
In the season, in the season, in the season, in the season, in the season.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Ta wakati huo tunaomba, nilikuwa nikimtazama yule dada, jamani, Mungu wa mwanzilishi, kae na mume unasukuma humu.
That time when we were praying, I was looking at that sister, God of the founder.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
So our God is a saving God.
Biblia inasema hivyo.
The Bible says that way.
Ukisoma Biblia Zaburi 68:20, Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina yeye Jehova Mungu wetu.
When you read Psalm 68:20, our God is a saving God. At the ways to get out of death, are with him Jehovah our God. You
Usione na jambo pepo anakuambia utaenda kifoni, mwambie mwenye njia za kunitoa mimi kifoni
should not have something the devil tells you you'll get to hell. Tell him the one with the ways to take me out of death is God of missionary, of Abraham, Isaac, and Jacob.
ni Mungu wa missionary wa Ibrahim, wa Isaka na Jacobo, atanitoa mautini na kunitia uzimani.
He'll take me out of death and bring me to life.
Maana Bwana Yesu alitoka kaburini, hayuko kaburini tena, yeye yuko hai.
Because the Lord Jesus came out from the tomb, is no longer in the tomb, is alive. When he resurrected, we resurrected together.
Alipofufuka tulifufuka pamoja naye. Tulikuwa tumekufa katika dhambi, lakini Bwana Yesu kufufuka kwake tulizaliwa mara ya pili katika ufufuo wa Bwana Yesu.
We were dead in sin, but the Lord Jesus, his resurrection, we were born for the second time through the resurrection of the Lord Jesus.
Mwambie pepo mwongo, sikuitwa na kufa katika magonjwa ya laana.
Tell the devil, you are a liar. I was not called to die from the disease of a curse.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyeponya mzee Baya, mwambie shetani hata mimi nami nitapona.
Him who healed the elders buyer, tell the devil will be healed too.
Alafu usikilize, maana imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo.
Then you listen around. Because faith comes through hearing the word of Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tusomee hiyo Zaburi.
Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana.
Amen.
He that is our God is a God of salvation, and unto God the Lord belong the issues from death.
Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana.
Our God to us is a saving God, and the ways to come out of death are with him, Jehovah the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana.
God to us is a saving God, and the ways to come out of death are with him, Jehovah the Lord.
Zina Jehova Bwana.
Are with him, the Jehovah the Lord.
Lakini hata wamuite Jehova Bwana awaokoe kutoka mautini, walipata imani kwa huyo Jehova?
But for you to call him Jehovah, to save you from death, do you have faith in him?
Walisikia wapi kwamba Jehova anaweza?
Where did they hear that Jehovah is able?
Ni nani aliyeletea habari za Jehova?
Who guaranteed them to Jehovah?
Mhubiri.
The preacher.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mhubiri ni kiungo muhimu sana, maana imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo.
That's why the preacher is a very vital organ indeed. Because faith comes through hearing the word of Christ.
Ukiona mtu anafanya machafu, huyu huwa anapokea wahubiri wa machafu
When you see somebody doing evil, this one receives the preachers of evil things right in the villages.
wa humu mitaani humu. Anashindana watu, wanaongea mambo ya zinaa, mambo ya wanawake, mambo ya ulevi.
They stay with people who talk about adultery and all about women, about drunkenness.
Amen.
Amen.
Ndio naye anapata imani ya kulewa,
That's why he gets the faith to go and drink.
anapata imani ya kufuata wanawake za watu, maana ana wahubiri wake ndio wanaoshinda kuwasikia, ndio wanaowapokea.
He gets the faith to go and follow people's wives because he has his own preachers that he stays listening from them, that he received from.
Haleluya, ndio wanaowapokea.
Hallelujah. That he received from.
Lakini angejaliwa akapokea ya Mungu, akapenda watu wa Mungu, anapata imani kwa Mungu.
But should we be enabled and receive of God and love the men of God, he'll get the faith in God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mimi nikapata imani kwa Mungu wa mwanzilishi, nikapata imani ya kupona magonjwa sugu.
That's why I got the faith in God of the founder. I got the faith to be healed from callous diseases.
Leo nashukuru Mungu wa mwanzilishi.
Today, I thank God of the founder.
Ndio nikawaza nashuhudia mimi kila siku,
That's why he thought I'm testifying alone every day.
na wao tuliokolewa zamani humu, mna kazi kubwa Mungu wa missionary amefanya kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu mwenda zake, na maombi ya mchungaji, na maombi ya mjumbe na missionary.
And you were saved very long time ago here. There are so many great works God of Mission has done by the press of his servant, Emmanuel K. Mzungu the late, and the press of the pastor of the Lord, and the press of the messenger of the Lord, and missionary.
Mna kazi kubwa zimefanyika.
There are so many great works done here.
Haleluya kabisa, zinatia moyo kazi kama hiyo.
Hallelujah. Indeed. They're encouraging.
Hata ulikuwa umesinzia unaamuka.
You are there slumbering, but you wake up.
Hata una lako pepo alikuwa anakuambia haliwezekani, unaona kumbe hata linawezekana.
You have your own that was impossible to the devil, but God tells you it's impossible.
Na ukijaliwa pia kusikia huo ushuhuda,
When enabled to hear that testimony, to receive.
kupokea. Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Sasa tuko kukumbushana, hivyo ndio tunaenda mbele hivi.
So, we are here to remind each other that we are moving forward.
Amen.
Amen.
Tumeletwa tukumbushane.
We've been brought to remind each other.
Ni mengi tuliyasikia, ni mengi tumeyaona ya kutufaa sisi,
There are so many things we've heard. There are so many things we've seen to benefit us
ya Yesu Kristo mwana wa Mungu,
of Christ Jesus, the Son of God,
katika Mungu huyu wa missionary.
in this God of missionary.
Ndugu mmoja juzi
One brother the other day
aliona nimeshikilia microphone mbili hapa
saw me holding two microphones here,
na yuko mbali huko.
and it's very far abroad.
Muruli, ile message ulinipatia nilitoka huko. Haleluya.
Hallelujah.
Akasikia anunue microphone mpya, na si rahisi hiyo microphone.
He felt like buying another microphone.
Amen.
Amen.
Hiyo microphone ni karibu mahari nzima hii.
That microphone is so expensive.
Usione ni ndogo hivi.
Don't think it's small.
Ina mahari ndani.
It's so powerful.
Hiyo pesa yako kapeleka kwa mazungumzo ya mahari, unaambiwa hizo zilizobaki wewe utaleta baadaye, endeni mkaoane.
You can use the money to pay for dowry.
Amen.
Amen.
Akasema hapana,
He said, no,
ikanunuliwe, ikaletwa.
let it be bought. Then a microphone was bought.
Juzi akaleta message,
The other day he brought a message.
akaleta ushuhuda mkubwa sana.
He brought a very great testimony.
Anasema baada ya kufanya hivyo, basi wakubwa wa kampuni nafanya kazi
He says, after doing that, so the seniors of the company have called me and told me, very sorry.
waliniita wakaniambia pole sana, kuna mwaka mmoja na nusu
There's 1.5 years that you've not got any dues from your salary for 18 months.
kuna marupurupu yako mshahara ulikuwa huyapati miezi 18. Kuna nyongeza ya mshahara lakini ilikuwa haijakuwa affected, imefichika huko.
There's an increment of the salary that was not added in here.
Kwa hivyo miezi 18 hiyo anasema ni pesa nyingi ziko.
So for 18 months, he says, it's a lot of money.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Anasema ni pesa nyingi.
He says it's a lot of money.
Nyingi nyingi.
A lot of money.
Nyingi nyingi, dola nyingi zikafunuliwa hizi.
A lot of money. So many dollars. They were revealed.
Zilikuwa zimefichika.
They were hidden.
Faili ile ya nyongeza ilikuwa imefichika huko.
That file with the increment of the salary was hidden.
Anapokea mshahara ule wa kawaida, na kumbe kuna nyongeza tangu mwaka mmoja na nusu.
He's receiving the ordinary salary. Yet there are some increments for the past 18 months.
Akapata marupurupu yake yayo mengi hayo kwa kutii sauti ya Mungu, kwa kuagizika.
And he got all of his allowances through obeying the voice of the Lord, for receiving commandments.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa kuagizika.
For receiving the commandments.
Nina neno kuagizika hata leo.
I am the one receiving commandments even today.
Hata nimesikia wanakwaya wanaimba nikasema ni kama tumepatana.
I've heard the choir members singing.
Huyu ndugu kwa kuagizika yuko huko Uingereza huko, lakini akaona huyu mhubiri huyu anapewa kazi ngumu huyu, huku ameshika tena, huku amevaa nyingine, na vitu vile si vya kuwa huku umeshika na huku umeshika.
This brother, for receiving commandments, is very far in Europe. But he saw this preacher here. He's given a very hard task. He's holding two microphones, another one tapped on the necktie. And you don't need to hold more than one.
Hapana.
No.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini tukamwambia ni kitu kidogo tu, itilafu kidogo.
But we told him, just a minor technical problem.
Akasema hapana, iletwe, na hata kama
He said, no, you should buy another one. Even if that one will be there,
hiyo itakuwa ya mtafasiri.
that will be there for the interpreter.
Yeye naye anasumbuka kushika huku, akifungua Biblia anasumbuka.
Him to his suffering, holding the microphone at the same time opening the Bible.
Ikaja kwa kuagizika huko, leo Mungu akafungua njia.
It came for receiving the commandments. Today God has opened the way.
Kwa hivyo Mungu wetu ni tajiri.
So our God is very rich.
Tajiri wa wote wanaoagizika.
Very rich to all who receive the commandments.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema marupurupu yangu mengi yalikuwa yamefunikwa na faili, lakini kwa kutii sauti ya Mungu wakubwa wakaamuriwa, wakaenda fungua faili hiyo.
He says, all my allowances were hidden in the files. But for obeying the voice of God, the bosses were commanded. They went and opened that file.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wewe usifikirie Mungu
You too don't think God
hana upendeleo, ana mawazo mema kwako na kwangu, tena mazuri sana.
is a respect of persons. He has good thoughts to you and I. And again, very nice ones.
Lakini kitu kilichoko ujaliwe tu kuagizika.
But what is there now? Being able to receive the commandments.
Hata hivyo umekuja kanisani, Mungu amekuagizaje?
Even right now, we've come to church. What has God commanded you?
Utoe sadaka kivipi?
To give alms how?
Haleluya.
Hallelujah.
Haijalishi una kidogo, hata kile kichache, lakini ujaliwe kuagizika kwa Mungu,
It doesn't matter you have little with you, even the little you have, but be able to receive commandments in God.
utaona hazina ndiyo hii.
You'll see the treasures open up for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Somee Mithali, hasa Zaburi kwanza 37:16.
Read for us the book of Proverbs. First of all, Psalms 38:16.
Anasema kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali, lakini mali hizo zina watu hawajui haki.
He said the little that a righteous one hath is more better than the plenty of treasures, but those treasures are people who don't know righteousness.
Kanisa limejaa watu lakini hawajui haki, hawajui kuagizika.
The church is full of people, but they don't know righteousness. They don't know what it means to receive commandments.
Kutaharibika mengi mahali hapa.
So many things will be spoiled here.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakuna anayeagizika.
There's no one who received the commandments.
Utaona vitu vinaoza,
You see things rotting
maana hawajui haki.
because they don't know righteousness.
Lakini hata ni wawili, hata ni watatu, lakini wanaagizika.
But whether they are two or three, but they receive commandments.
Utaona mji huo umeng'ara
You'll see that home very nice and beautiful, and that family is so beautiful.
na familia hiyo imeng'ara. Ndio weza kuona mzazi
That's why you can see a parent
ana watoto wengi, tena wana kazi kubwa kubwa, lakini mama analala njaa, baba analala njaa.
has so many children and have the very big works. The mother is sleeping hungry. The father is sleeping hungry.
Kuvaa alikonako hata afanane kama alisomesha watoto.
He's dressing as if he never educated children.
Maana watoto kweli hata wamefanikiwa kweli, lakini haki hawaijui.
They are truly children. They are successful in whatever they do, but they don't know righteousness.
Haki inasema heshimu baba yako na mama yako.
The righteousness said, honor your father and your mother.
Una watoto kweli, lakini hawajui hiyo haki, hata hawakawa na kazi kubwa, bado utalala njaa.
They don't know righteousness. Even if they're employed very highly, and again you'll go without food.
Lakini hata ni mwana mmoja au wawili, lakini waajaliwe kujua haki na waagizike kutenda haki.
But whether it's one only or maybe two, but they're unable to know righteousness and receive the commandments in doing what's right.
Wakipata 100 wanajua kuna baba na kuna mama, wanaagizika hivyo.
When they get 100 shillings, they know there's a father here, there's a mother here too. They receive commandments that way.
Itafanana kama una watoto 10.
It will sound like you have 10 children.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee 37 Zaburi 16.
Read for us. Psalms 38:16.
Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki wengi.
A little that a righteous man hath is better than the riches of many wicked.
Kidogo alichonacho mwenye haki
The little that the righteous has, it's truly little, but he knows righteousness.
ni kidogo, lakini anajua haki huyu. Ni kichache, lakini anajua haki huyu.
It's very little, but he knows righteousness.
Anajua haki inasema lete zaka kamili.
He knows what it means to bring full tithe.
Anajua haki Mungu anasema toa shukurani.
He knows the right to give thanksgiving.
Anajua haki inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
He knows the right to give people things, then they shall be given back.
Anaagizika kwa haki hizo.
He's receiving commandments in those rights.
Huyu utamuona maisha yake yako tofauti
This one's here, you'll see his life to be very different.
na hana vingi, lakini anaijua haki.
And he has nothing much, but he knows what is right.
Anaijua haki.
He knows righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio huambia ikiwa ndugu mmoja awezang'arisha gorofa na tuletee viti tena kula arembeshe bathroom ya wandugu, maana ameijua haki huyu.
As I tell you, if one brother can beautify the story building and bring us chairs here, and again upgrade the washrooms down there, because he has known what's right.
Mama mmoja hana kingi, lakini akasema ile kapeti pale mwimbishaji anakanyaga
One lady, she never had much, but she said, this carpet here that this lead singer is stepping on the pulpit,
pale jukwani pale, maana iliwekwa anaweza teleza mwimbishaji hapa.
because it's normally put here to be sticky for the singer.
Anaimba imongovongo, ikawekwa hii kapeti asije akateleza akaanguka.
He sings, there's power, there's power. This carpet was put here, lest it slides and fall down.
Akasema basi ni atangu ni hiyo tu kwenda.
He said, it's very old. Just the same carpet every time.
Akasema 2000 ndizo hizo.
She said, this is my 2,000 shillings.
Mwingine naye akasema nami nilitoa 5 ndizo hizo.
Another one said too, I gave 5,000.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikaenda ikaletwa ndio hii.
Then it was bought, it is here.
Basi tutaweza kuwa nazo nyingi za kubadilisha.
We can have many of them to change.
Haleluya.
Hallelujah.
Waweza kuagiza ongeza nyingine pale.
You can receive commandments to add another one.
Ukiisha mwezi tunabadilisha nyingine.
After another month, we bring another one.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hata unaona vitambaa ni vingi hivi.
Because even the material you see here, there are so many.
Mwezi ukiisha kunawekwa kingine pale.
At the end of the month, we bring another one.
Akaijua haki huyo mama huyo.
This one knew right.
Hana kingi, hata ni mama mjane.
She never had much. She's a widow.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye anang'ang'ana kutafuta.
She's also working hard to seek and find.
Hiyo 2,000 alifanya kupewa na mwana, shika mama.
She was given the 2,000 by the child.
Ameweka afanya ngaa ka biashara kake, lakini akaagizika, akatenda haki kwa kuagizika.
She was keeping that to do her business. But she received commandments and did righteousness through receiving commandments.
Tukapata carpet.
We got a carpet here.
Mwingine akaona hii mbao imeoza hii.
Another one saw this wood eaten up.
Hii mbao ilikuwa imeoza hii mbao.
This wood here was eaten up.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbao ile ilikuwa imeoza ile.
This wood was eaten up.
Amen.
Amen.
Anatoka Mombasa huko.
She's coming from Mombasa.
Kumbe siku moja aliketi pale pale.
So one day she was seated on this side.
Akasema nimeona mbao ile inaliwa na mchwa.
She said, I've seen that wood there eaten by the termites.
Mchwa hawaonekani lakini wanatoa unga mbao, wanatoa unga mbao.
The termites are not physical, but they are eating from inside.
Akaketi na mzee huyu.
We sat here with the elders here.
Aketi tu mzee, keti. Amen.
Amen.
Kamwambia shika hii 2,000 hii ikatafutwe mbao.
She said, take this one here, 2,000. At least you look for the wood. Then it was repaired.
Ikatengezwa. Ni wachache lakini wanaijua haki, wanakuagizika.
There are very few, but they know righteousness. They receive commandments.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wana mali nyingi, mtawala njaa, maana mali wanazo lakini hawajui haki.
But they have a lot of riches. Will go without food, but they are rich.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Wanazo lakini hawaagiziki.
They have a lot, but they don't receive commandments.
Mtakauka midomo na watoto unao,
You'll go dry, and you have the children,
lakini hawajui haki kwamba kuna mama kuna baba.
but they don't know righteousness. That there's a father or the mother.
Ndio akasikia ndugu mbaya yule kweli alikuja, nakumbuka mimi.
That's why he had Brother Mbaya. He came here, I remember very well.
Sema nina nyumba najenga imenishinda.
He said, I have a house that I'm constructing. I'm not able to go more than that.
Nafanya kazi sijui pesa zaenda wapi.
I'm working, I don't know where the cash is going.
Na mshahara wangu si kwamba siwezi kujenga.
And my salary is enough for me to construct.
Haya, hata mtoto sekondari yenyewe sijui kama amefikisha.
So his children are not even in secondary school.
Kamwambia basi wakati huu bado hata maisha ni machache, bado shughuli nyingi huna.
I told him, you are not bearing the cost right now.
Na tayari unaona ugumu.
And again, the life is difficult.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kumshuhudia.
That's why I testified to him.
Akasema
He said, okay.
mimi baba ananisumbua saa yote pesa.
So my father is disturbing me. Every time asking for money.
Hivi anasema kuna stima inapita na hapa, njoo niwekee mwanangu.
Right now, he says he wants the power.
Sasa mimi nasema huyu mtu baba huyu alifanya kazi mpaka akaretire.
I'm saying this man here, this father, he worked, he retired.
Akili ya kuweka hata mambo kama hayo hakuna.
He never had that understanding to bring the power.
Hivi ameniandama mimi sasa nami nishinde na maendeleo.
Right now, he's following me. Then I failed to progress on my side.
Kamwambia we, baba ni baba.
I told him, the father is the father.
Hana maendeleo yeye.
He doesn't have any progress.
Maendeleo yake yote aliyatia hapa kwako hapa.
All his progress he invested in you, raising you up from the time in the womb till you are born.
Kukulea tangu uko tumboni hata umezaliwa, amekusomesha, investment yake iko kwako wewe.
He has taken you to school. All his investment is in you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana hapo ana hayo maendeleo.
That's why he never progressed.
Leo wasema mimi nilimwambia baba, sikumwambia uso kwa uso,
Today you say, I told my father, I never told him physically, but he lacked the understanding to plan for himself.
alikosa akili ya kujipangia. Wa, nilioshwa akili jamani.
All my understanding was eroded away.
Ukipata unga mboga hakuna.
When I get the flour, there's no radish.
Ukipata mboga unga hakuna.
When I get the radish, there's no flour.
Ukipata kilo ya sukari majani hakuna.
When you get a cage of sugar, there's no tea leaves.
Na ni mwarusi.
And I'm a groom at that time.
Tena usiwaze mimi natamani kitu fulani.
And again, don't think that I'm thinking of something.
Ndio umefunga mlango.
That's when you've locked the door.
Ni heri unyamaze tu hurumiwe na Mungu.
It's better to keep quiet, God to have mercy on you.
Lakini ukawaza mimi nataka nifanye kitu fulani, maana umeona kamwangaza kidogo, ndio utaona zimefunga kabisa, laana hiyo.
Should you think of doing something because you've seen some light somewhere, that has seen everything covered.
Hizo hali zilikuwa zinanisukuma nikope kila saa.
That state was pushing me to go and borrow every time.
Hali ngumu ya kuwa saa zote nitafute deni.
Very hard state that every time I go for debts,
Maana baba alikuwa mtu ana mali zake, mikorosho mingi, lakini shetani akawa amempa maisha ya shida nyingi, magonjwa ndani ya nyumba.
Because the father was one with his wealth, all cashew nuts. But the devil has enslaved him. All kind of disease in the house.
Akizipata, mimi ni mgonjwa, huyu naye ni mgonjwa, hata kufanya mambo ya maana hawezi.
When you get the money, I'm sick. Another person is sick again. He could not do anything solid.
Mimi sikuona hilo, nikasema huyu mzee hana akili,
I never saw that. I said, this old man lacks understanding.
hajui kujipangia.
He cannot plan for himself.
Tena anapofikia ameishiwa, ananituma mimi, enda kwa mzee fulani huko Mwareni, ana barua yangu.
And again, when he's bankrupt, he's sending me, go to that person in Mwareni. He has my envelope.
Na huyo mzee ni mgema, ni rafiki yake lakini ni mgema.
And that old man is a tapper. A friend, but he's a tapper.
Haya, nitaenda, baba amenituma, amesema una barua yake.
Okay, I'll go there. My father sent me, you have his envelope.
Oh, haya, ngoja kidogo.
Okay, wait.
Ana pombe zake anapima pima huko, alafu anaingia ndani ya nyumba.
He has his palm wine. Then he goes in the house.
Akitoka ana 200 shika.
When he comes out, he gives me 200 shillings.
Tayari najua hivi baba ametafuta deni.
Already I know the father is looking for a debt here.
Ile pesa ya korosho juzi gunia 5 tumeuza, yani zimeisha tayari, mpaka anaenda kukopa.
All the cashew nuts cash we sold, so they already finished. Till he's going to borrow now.
Huyu ni mzee huyu, anapopata pesa hajui kujiwekea akiba, hajui kuna kesho, ndio maana anaingia kwa madeni.
This is an old man. When he gets the money, he can't save for himself. He doesn't know the future. That's why he's getting to debts.
Wow. Haleluya!
Hallelujah.
Niliona moto.
I saw fire.
Moto humu humu.
Fire right here.
Ilikuwa rafiki yangu anaitwa Bosire, mhubiri wakati wa missionary.
I had my friend called Bosire during the era of missionary.
Hata nikimsalimia Bwana asifiwe, anasema tayari Rimba watakaje 100.
When I greet him, praise God. He says, what do you want, Rimba? Only 100 shillings.
Kukawa na mzee Jerumani hapa mwenda zake hapa.
I had the late Jerumani here.
Yeye ukimwendea, maana ana minazi mingi huko Mtwapa, anauza nazi.
When you go to him, because he had a lot of cashew nuts, a lot of coconut trees in Mtwapa, he's selling coconut.
Kwa hivyo saa yote ana pesa yeye hakosi.
So every time he has money,
Hata hategemei ile ati shika pasta hii ni soda yako, hategemei hiyo.
he doesn't depend on the little cash given here.
Yeye amejaa mapesa humu.
He's full of money.
Na akikupa noti ya 500 anakwambia shika hii ndugu yangu hii.
And when he gives you a 500 note, he's telling you, take this one here.
Unaona hii ni ya 500 imeshikamana, si ya luziluzi ati 100 moja.
You see this note,
Nataka uilete hivyo hivyo ya kushikamana.
I want you to bring it back in the same way.
Usilete za 100 moja tano.
Don't bring, you see this coin, this note here?
Naona hivi. Hii ni noti ya 100 ngapi?
This is a 500 note.
Ya 500 ya pamoja.
500 note.
Uilete vile ilivyo.
You bring it back the way it is.
Nasikia? Ndio sawa.
I said, thank you, sir.
Na alikuwa babu huyo.
And he was an old man.
Amen.
Amen.
Wa! Kukawa na duka hapa.
We had a shop here, just next year, neighboring.
Hapa hapa kulikuwa na duka hapa. Hii nyumba imeshindwa kuwekwa, kila ashikaye anashindwa.
This house is never progressing every time.
Maana kulikuwa na mwenye duka hapo.
Because we had a shopkeeper there.
Mama huyo.
That mother,
Naenda unaomba mfuko wa unga.
you go there and ask for a packet of flour.
Anasema ehe, kama hamuna ndio mnakuja hapa.
She tells you, when you lack, that's when you come here.
Lakini ukipata unaenda Mariakani.
But when you get something in your pocket, you go to Mariakani.
Mama nisamehe, angaa mfuko wa unga nitaleta lini?
Okay, mama, forgive me. At least a packet of flour. I'll bring when?
Mimi nitaleta.
I'll just bring.
Basi afyoe afyoe.
Okay, she needs to ridicule there.
Haya shika.
Okay, take the packet of flour then.
Kesho kutwa nataka.
Tomorrow, but when bring it back.
Haleluya.
Hallelujah.
Fanyeje?
What should I do?
Na ni nguvu za laana.
I just strength of a curse.
Lakini kwa Mungu huyu wa missionary, kwa Mungu huyu wa missionary, nilipofahamu ile kweli kwa kutubu mbele za wahubiri, ndani ya rohoni, kwa maombi ya watu wa Mungu.
But to this God of missionary, to this God of missionary, when I discern the truth through repenting before the preachers, in my soul, by the prayers of the men of God, hallelujah.
Haleluya! Leo naweza pata mfuko wa unga na majani ya sukuma.
Today I can get a packet of flour and some kales.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu wetu anasamehe.
Our God, forgive me. Once you receive commandments, to repent as God sends you.
Ukiagizika kutubu Mungu anavyokutuma. Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Ni wengi kweli, lakini kuagizika haki hawaijui.
There are so many truly, but they don't know what it means to receive commandments in righteousness.
Utaona mji huo mambo inaharibika,
You see that home, everything is spoiled
maana una watu kweli wana mali, lakini hawaijui haki, hawaagiziki kutenda ile haki.
because you have people who are rich, but they don't know righteousness. They don't receive commandments, doing what's right.
Chake ni chake.
His own belongs to him.
Tusomee.
Read for us.
Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki wengi.
A little that a righteous man hath is better than the riches of many wicked.
Wengi mnaacha haraka neno la Mungu.
Many of you forsake the word of God very easily.
Umeongozwa na mtu wa Mungu, ni mhubiri, enda ukaungame hivi, au enda ukamwambie Mungu asante, shida yako hii tangu uombewe, sasa kitu kimebaki ni shukurani.
You've been guided by the man of God. There's a preacher, go and confess this way. Or maybe go and thank God. Your problem here, from the time you've been prayed for, now what's remaining, you need to thank God.
Waenda anza mara moja, asante Mungu, asante.
You go there, thank God for only one day, then the following day you forsake the commandment.
Kesho umeacha agizo hili, utafikaje kwa mema?
How will you get to good things?
Haleluya!
Hallelujah.
Neno kuagizika, enda hata japokuwa mume na maneno makali, lakini wewe shika kutii.
The word receiving commandments. Go, though the husband is harsh, but go ahead and obey.
Usiangalie maneno yake yanayoumiza roho.
Don't look at his word, his utterances.
Hata yakiumiza roho, ajapo wewe tenda sehemu yako ya kutii.
Even if they are paining your heart, when he comes, occupy your position.
Usiendelee kujifanya mgonjwa na kulala jikoni, maana ukifanya hivyo hupendezi Mungu.
Don't go ahead pretending to be sick and sleeping in the kitchen. Because when you do that, you don't please God.
Haya, waagizika siku moja, siku mbili, kesho umeacha.
You receive commandments for only 2 days. Tomorrow, you forsake the commandments.
Sasa Mungu atafanyaje kazi?
So how will God work?
Lakini hata hujui kitu, lakini ile kweli moja umeijua.
But you don't know nothing truly. But one truth you know, God to enable you to receive commandments and continue.
Mungu akujalie kuagizika kwa kuendelea, hata una kichache, hata hujui mengi.
You have little with you. You don't know much.
Haleluya!
Hallelujah.
Utafikia uzima, utafikia mema, maana Mungu wetu si dhalimu,
We'll reach to life. We'll reach to good things. Because our God is not unjust to forget somebody's work.
hata asahau kazi ya mtu. Lakini neno kuagizika, neno kuagizika.
But the word receiving commandments. The word receiving commandments.
Mwanamke mmoja ana pepo za uaguzi, lakini akaagizika kuinua Paulo.
One lady, she had these devils of divination, but she received commandments to exalt Paul, the man of God.
Watu wa Mungu hao, hawa ni watu wa Mungu, wanahubiri habari njema za kuokoa za Kristo Yesu.
These are the men of God. They are preaching good news to save from Christ.
Wasikieni.
Hear them.
Yeye hajaokoka, lakini ameshika la Mungu, kuagizika kuinua, kuagizika kuinua.
She's not saved, but she's taking the word of God, receiving the word of God to exalt, receiving commandments to exalt.
Hajafikia uzima.
Shall not go to life.
Hawa ni watu wa Mungu, wasikieni, wanahubiri habari njema za kuokoa.
These are the men of God. Hear them. They preach the good news to save.
Hajapata, lakini akashika kuagizika kuinua,
She has not received, but she went ahead exalting,
kuagizika kuinua, kuagizika kuinua, kuagizika kuinua, kuagizika kuinua, kuagizika kuinua.
receiving commandments in exalting, receiving commandments in exalting, receiving commandments in exalting, receiving commandments in exalting, receiving commandments in exalting.
Hawa ni watu wa Mungu, wanahubiri habari za mema, wasikieni.
These are the men of God. They preach about the good news. Hear from them.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka watu wa Mungu wakasikia shauku kule moyoni,
The man of God felt something in the heart.
na huyu mama huyu asiyeacha kutunena mema, asiyeacha kutunena
And this mama here, who doesn't forsake speaking good of us, every time she's speaking good of us, that honor every time.
saa yote anatunena mema tu, heshima hii saa yote, na bado ana shida na mashaka.
And again, she's in trouble.
Huyu si anafaa kupona huyu?
This one deserves to be well.
Amen.
Amen.
Hata hajadai kuombewa.
She has not demanded for prayers.
Paulo akasema, wewe pepo za uaguzi, tokeni kwa jina la Yesu.
Paul said, you demons of divination, get out in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana alishika kuagizika kweli.
Because she took this one receiving commandments.
Mimi nilikuwa hapa hapa, mimi nina asma, lakini nijualo ni kushika nyundo
I was here. I have asthma with me. But what I know is holding the hammer
na kugonga misumari.
and hitting the nails.
Nilipelekwa kweli shuleni, nikapita kweli mitihani ya O level, lakini sikuenda college.
I was taken to school. Then I passed all exams, but I never went to college.
Nikaja hapa nikafundishwa nyundo.
I came here. I was taught how to hold the hammer, holding the hammer.
Nyundo pale workshop pale kwenye hema pale.
Right here, we had a workshop down here.
Mhubiri wa kwanza na fundi wa kwanza ni mwenda zake Silas Mzungu.
The first preacher and the first artisan is the late Silas Mzungu.
Akanambia, kijana, karibu, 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 karibu hapa workshop hapa.
He told me, young man, welcome, welcome, welcome so much. Welcome in our workshop here.
Tunataka vijana wa kujifundisha kazi.
We want the youth to learn.
Watoka wapi?
Where do you come from?
Kaambia atoka Chonyi ya Pingilikani. Ah, nakujua.
I told him I come from Pingilikani in Chonyi.
Pingilikani nakujua.
I know Pingilikani.
Haleluya.
Hallelujah.
Kanaambia karibu.
He told me, welcome.
Hata msumeno sijui kushika.
I never knew how to hold a seesaw.
Akanambia msumeno ukishikwa unanyosha kidole hivi.
He told me when you hold a hacksaw, you straighten your finger this way.
Haleluya.
Hallelujah.
Nami nikapenda, nikapenda, maana nimeanza kuona ishara ya kupona kifua kikuu.
And I loved, I really loved, because I've started singing the sign to be healed from tuberculosis.
Ijapo mara kinarudi mara, maana bado ni mtu wa maneno mengi moyoni mwangu.
Though at times it comes back because I'm still was prating.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nikapenda hiyo kazi.
But I love that work.
Ninaugua kweli, lakini nikashika kazi ya kuagizika kuja kwa kazi hapa pia.
I'm truly suffering, but I held this work of receiving the commandments to come for the work of God.
Hata nimekesha macho, sikulala.
I've stayed the whole night.
I never slept.
Lakini nikiamshwa asubuhi, mama watoto amepika kikombe cha kahawa, nanywa hata kikombe simalizi.
But in the morning when I was made to wake up, my wife has prepared some coffee. I could not even finish one cup.
Nimechoka, nimemenywa na mashetani usiku na asma, lakini naagizika, natoka nyumbani kwangu naja kazi.
I'm exhausted and wrestled by the devils, by asthma. But I receive commandments, leave my home and come for work.
Hata wandugu wanasema huyu,
Brethren, they are saying this one here.
hata bila wao kusema,
Before they say,
walikuwa wanajua Rimba amekesha na asma.
they knew Rimba has stayed the whole night with asthma.
Utafanya kazi? Nawaambia nitafanya.
Will you work? Yes, I'll do.
Haya, leo ni juu pale nitapanda.
Okay, today we need to go up.
Basi napanda na wao, wamenyamaza.
So I go with them up. They are quiet.
Kuagizika huko, kuagizika huko, kuagizika huko, sijapona lakini naagizika kutumika huko, kuja kwa umoja, kwa kazi ya umoja.
That way receiving commandments. That way receiving commandments. That way receiving commandments. I'm not healed, but I receive commandments. Serving, coming for the unity, in the work of unity.
Sisemi mbona sipati kitu, mbona sioni uzima, mbona sioni baraka.
I don't say, why am I not provided for? Because I don't see life. Why don't I see blessings?
Kuagizika huko, kuagizika huko, kutochoka.
That way receiving commandments and receiving commandments. I was not getting tired.
Rimba yuko wapi?
Where's Rimba?
Leo ni Jumatano.
It's a Wednesday.
Sisemi niacheni, nasema kule moyoni, kama nitaenda hapo jukwani nikaanguke.
I don't see leave me. I said in my heart, if I'll go and fall down in pulpit, fine.
Kuagizika huko, kuagizika huko, kuagizika huko.
That way receiving commandments and receiving commandments and receiving commandments.
Yesu akaona, akasema Mungu wa missionary.
Jesus saw and said, God of missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wazee wanafanya kuniita, Rimba njoo hapa.
The elders are calling me. Rimba, come here.
Kulikuwa na mzee hapa, mwenda zake mzee Mnyambo.
We had the late Mnyambo.
Missionary ameniagiza
Missionary instructed me to ask you, are you well now?
nikuulize, je, umepona? Namwambia bado, hata nimekesha.
I said, no, I've stayed the whole night without a sleep.
Basi nimeagizwa nikuombee.
I've been instructed to pray for you.
Wewe unastahili kupona.
You ought to be healed.
Bidii hii ya kazi unayofanya hii, wewe unastahili kupona.
All the diligence you have for work here, you deserve to be well.
Funga macho.
Close your eyes.
Wazee wananiombea.
Then they pray for me.
Kwa nini?
Why?
Maana ni kijana naagizika kwa kazi.
Because I'm still a young man. I receive commandments in working.
Hata nimekesha na asma, hata nguvu hakuna, lakini zile nguvu kidogo zile naagizika kuja kumtumikia Mungu.
I've stayed with asthma the whole night. I don't have any power and strength with me. But the little strength I have, I receive commandments to God, come and serve God.
Bwana alipoona kuagizika kwangu na imani niliyo nayo kwa Mungu wa missionary, akasema Rimba pona.
When the Lord saw and the faith I had in God of missionary, he said, Rimba, be healed.
Leo nashukuru Mungu wa missionary.
Today I thank God of missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tusomee hiyo Matendo 16:16.
Read for us Acts 16:16.
Wasichana mmejaa kuomba waume wazuri na warembo wawajie.
Girls, you are praying for good husbands and all of them to come unto you.
Mtoleeni Mungu.
Give to God.
Wacheni kutafuta viatu virembo virembo.
Don't look for expensive shoes.
Una kibarua, kumbuka Mungu zaka na shukurani.
You have any work to do, remember tithe and thanksgiving.
Njia ya mtu kuinuka ni kumtolea Mungu.
The one for one to be exalted is giving to God.
Umepata mia wako moja, sema 50 yangu hii ni zaka, na kukumbuka wazazi.
You've given your 100 shillings, say this 50 shillings is tithe. And remembering parents.
Lakini mkiacha kuagizika kwa Mungu,
But when you forsake receiving commandments in God,
hata kama mna chungu ya mali nyingi nyingi,
even if you're so rich, you're committing sin to God.
mnamtenda Mungu dhambi. Haleluya.
Hallelujah.
Haya, ndugu yule kule ng'ambo, kwa kuagizika tu microphone, Mungu akaamuru madirekta wachakure faili.
So that brethren overseas, for receiving commandments to buy a microphone, God commanded the directors to go through the files.
Wakasema faili ya ndugu huyu ilikuwa apate nyongeza dola hizi tangu mwaka ule, leo ni miezi 18.
They said, this brother's file, he was to get an increment for the past 18 months. Today it's 18 months.
Mara moja apewe pesa zake ziende kwa account.
Straight away, let him be given his allowances. Let it be deposited in his account.
Hata hakutaka kusema ni ngapi, alisema ni pesa nyingi, ni nyingi.
He never wanted to know how much it is. He said it's a lot of money. It's a lot of money.
Hiyo microphone sijui mara ngapi,
I don't know how much does it cost for the microphone.
anajua yeye mwenyewe.
He knows himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kuagizika kwa Mungu wa missionary, na ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo.
For receiving commandments, God of missionary. And it's God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Anasema yeye ni tajiri kwa wote wamwitao, wa Myunani na Myahudi pia.
He says he's rich to all who call upon him, be it a Jew and a Gentile too.
Hana upendeleo yeye, ni kwa kila agizikaye.
He has no favoritism to everyone who receives commandments.
Juzi wa ndugu kule Voi, ni mara ya kwanza kabisa, wakatuletea hapa bandolo za unga sijui 11
The other day, brethren in Voi, it's for the first time. They brought us, I don't know, 11 bales of flour and some other dues.
na marupurupu mengine mengi. Voi kule jua kali kule lawaka kule, wakatuletea juzi Jumatano bandolo 11.
The dry Voi we know, they brought on Wednesday 11 bales of flour.
Haleluya.
Hallelujah.
Za unga wa ngano.
Wheat flour.
Tupike mahamuri tupate nguvu za kufanya kazi.
That you prepare the dumplings and get the strength to work.
Na Gachie wakatuletea kabeji nyingi hapa
Gashia too brought a lot of cabbages heads here
mpaka tukafaa majirani pia.
till it benefited the neighbors too.
Kwa hivyo mhubiri pia unaweza bariki watu au walani,
So a preacher, you can bless people or curse them because you don't show them the way to salvation.
maana huwaambii njia ya kuokoka ni ipi. Ndio waambia wahubiri, msijihubiri ninyi, hubirini Kristo Yesu mwana wa Mungu.
That's why I tell the preacher, don't preach about yourselves. Preach Christ, the Son of God.
Watu wamtolee Mungu, wakumbuke headquarter hii.
People to give to God. And remember the headquarters.
Hapa ndipo mama yetu, tovu zetu zilikatwa hapa za kuokoka.
This is our mother. All our cords were cut in salvation.
Maana mwana akizaliwa anakatwa ile umbilical cord na inaenda kuzikwa na nyumba yake.
Because once a child is born, the cord is cut. Then the placenta is buried.
Tovu zetu za kuokoka katika Kristo Yesu, tulizaliwa hatuna baba wengi.
All our cords in salvation in Christ, we were born with no many fathers.
Missionary na mama ndiye baba yetu, na ametuachia ndugu zetu hapa, tukiwaheshimu na kuwapenda hao.
Only missionary and the founder mother, our parents, and they've left our brethren for us here. Should we honor and love them?
Tumependa missionary na mama mwanzilishi.
We love missionary and the founder mother.
Haleluya! Na wandugu wako hapa wanataka kula na kunywa.
Hallelujah. And brethren are here. They want to eat and drink.
Tukaona bandaro 12, sijui 10 na ngapi, zaidi 10 na.
Okay, we saw more than 10 bales of flour.
Nikajua huyo mhubiri anabariki wale watu.
I knew this preacher here is blessing these people.
Mwaka jana tulikuwa na kanisa huko Kawangware huko.
Last year we had a church in Kawangware.
Kila wiki halipitishi.
Every week they bring a luggage here.
Maana mhubiri alikuwa huko, alikuwa anabariki watu.
Where the preacher was there, was blessing people.
Na ninaamini bado wako tu.
And I believe they are still there.
Haleluya!
Hallelujah.
Walikuwa hawaachi hapa magunia ya viazi.
They used to bring sacks of potatoes here.
Kwa hivyo mhubiri, wewe ndio unaweza kubariki watu au kuwafanya walaniwe.
So a preacher, you are the one who can bless people or even make them be cursed.
Maana huwahubiri Kristo Yesu kwamba ni Bwana.
Because you don't preach about Christ to be the Lord.
Huwafanyi waagizike kwa Mungu.
You don't make them receive commandments in God.
Tusomee.
Read for us.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo mtoke. Huyo akamtoka saa ile ile.
And it came to pass, as we went to prayer, a certain damsel possessed with the spirit of divination met us, which brought her masters much gain by soothsaying. The same followed Paul and us, and cried, saying, These men are the servants of the Most High God, which show unto us the way of salvation. And this did she many days. But Paul, being grieved, turned and said to the spirit, I command thee in the name of Jesus Christ to come out of her. And he came out the same hour.
Haleluya.
Hallelujah.
Mahali mimi napaangalia sana hapo, kinasema chuo akafanya hivyo siku nyingi.
The area I consider very much, the Bible says, she did that for so many days.
Amen.
Amen.
Hakuinua siku moja tu alafu akasema mbona sijapata?
She never exalted for one day, and I've not seen blessings here.
Mbona sijaona baraka? Na juzi nilitoa zaka na sadaka, na juzi niliungama na wakaomba sijapona.
And the other day I gave alms and tithe. And the other day I confessed. And they prayed for me, I'm not healed.
Akaendelea kuagizika, akaendelea kuagizika, kuinua, kuagizika.
She continued receiving commandments. She continued receiving commandments. Exalting.
Hawa ni watu wa Mungu wanahubiri habari za kuokoa, wasikilizeni.
These are the men of God who preach about the words of salvation. Listen unto them.
Akafanya hivyo siku nyingi.
She did that for so many days.
Ni kuagizika huko, hujafikia baraka lakini unaagizika.
That way she receiving commandments. You'll get to blessings, but you receive commandments.
Ukifanikiwa kidogo, wajua kuna zaka, mia yangu moja hii, na kuna shukurani, na kuna mjengo.
When you prosper a little bit, you know there's tithe, this is my 100 shillings, there's thanksgiving, and there's money for construction.
Mtu huyu kesho huyu utamuona pale, utamuona yuko pale juu.
This person tomorrow, you won't see him in the same place. You'll see him very far high.
Amen.
Amen.
Hajafikia mema, lakini anafanya hivyo siku nyingi, siku nyingi, siku nyingi.
He has not got to good things, but he's doing this for so many days, for so many days, for so many days.
Ninyi mnachoka haraka ni, alafu mwasema ni mbichi kama sungura.
You get tired very easily. Then you say it's raw, like a rabbit.
Amen.
Amen.
Alirukia ndude zimeiva akasema mbichi mazee,
He jumped to hold the fruit. He said, what is it now?
acha niende zangu.
They are raw. Let me go my way.
Badala ya kumwambia mwenzake mimi ni mfupi nitundie, akasema ni mbichi.
Instead of telling the colleague I'm short, just pick for me. He said it's raw.
Anaona aibu kuagizika kuinua mwingine.
He's feeling shameful of exalting somebody else.
Sungura kweli na werevu akaondoka na njaa.
It's truly a rabbit, but he went away without getting the food.
Anasema ni mbichi hizi.
He said, it's raw here.
Simwambie mwenzako nipandie, nirushie na mimi moja.
Tell your colleague to go up for you and throw for me one.
Kuagizika kuhesabu mwingine bora, hana hilo.
Receiving commandments, esteeming the other better. He doesn't have that one.
Utaendelea kukosa mema saa yote.
Will continue lacking good things every time.
Na kumbe hii shida yako hii, ukaagizika kusikiza dada mwenzako au ndugu mwenzako, umusikie, uagizike alifaulu vipi, aliponaje, umusikize, uagizike kusikia mwingine, utapata imani kwa Bwana Yesu.
And yet your problem here, should you receive the commandments to listen to your colleague sister, or maybe your colleague brother, hear from him and receive commandments. How did he succeed? How was he healed? You hear from him and receive commandments to hear somebody else. You will get faith in the Lord Jesus
Hata uone umeshinda dhambi ambayo ulikuwa huiwezi.
till you see overcome sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio mimi nilikuwa nimeshindwa na kujenga hapa.
That's why I was here constructing.
Nimepata ploti pale pale nilipo pale, lakini ilikuwa haijakuwa kubwa vile.
I've got a plot where I am right now. But it wasn't big as it is right now.
Nimeweka boma, hata nimekandika, natafuta mti wa pale juu sasa, pale mrefu ndio niweke mapao sasa.
I've got my house. I'm looking for the truss now.
Natafuta mti ule, sijui anauhitaji ule mrefu wa pale,
I'm looking for a long pole
maana ile nyumba ya gable mbili ile sasa paka upate mti mrefu mpaka
because the two gables house, you need to look for a long pole to cross.
ndio weke yale mapao hivi.
Then you look for, keep the trusses.
Sasa nimesakama mimi na sisikizi mtu,
Some stuck. And I cannot listen to anyone.
hata wandugu wamekaa pamoja siwasikizi, wanaongea mambo ya nyumbani siwasikizi.
Brethren are together seated. I don't hear from them. They are talking about the domestic issues. I don't listen to them.
Amen.
Amen.
Ilikuwa na wazee hapa kana mzee Mwaingo na wengine wanaongea mambo ya nyumbani.
I heard the elders here like Pastor Maingo. They're telling me about the home issues.
Kweli baraka ni kidogo kidogo, shika sumuni hii, lakini mtu ukitaka ufaulu, badala ya kila siku chumvi ya shilingi 5,
Truly the blessings are very little. Okay, take 50 cents here. But if you want to succeed, instead of buying salt for 5 shillings, I don't know, oil for 10 shillings here.
mafuta ya shilingi 10. Mungu akikubariki mara nyingine, angalia kitu fulani hapa kwa nyumba ambacho ndio kila siku kina mahitaji, ni mafuta ya taa.
When God blesses sometimes, look for something in the house that is basic in the house every day.
Angaa upungukiwe na kwingine, lakini useme leo wacha nichukue kirobo cha lita 5 nikijaze mafuta.
At least you lack something else, but you say today, let me fill a container with some oil.
Kesho tena umefanikiwa, maana kirobo cha lita 5 hicho utamaliza hata mwezi hata miezi miwili.
Again, tomorrow when you succeed, because the oil you put there can stay for two months.
Haya, kesho tena chumvi ndio yenye shida, si ndio?
Okay? And again tomorrow, you are lacking salt.
Wacha ninunue ya kilo 1 uweke hapa, najua nitamaliza mwezi hata miezi miwili siuzi chumvi.
Let me buy 1 kg of salt. You keep it there. I know I'll stay for a month or 2 months without buying salt.
Haya, kitu gani kingine kina, lakini wewe ni shilingi 10.
What else? I mean, you're giving 10 shillings.
Haya, utaona ziko pale
Now, you will see them there,
na chumvi ulionunua ni ya shilingi 10, itaisha kesho.
and the salt you bought is for 10 shillings.
Hizi zingine unakula mahamuri, kesho nao chumvi imeisha tena.
The rest to eat dumplings. Again, tomorrow the salt is not there.
Amen.
Amen.
Nikawa siwasikizi,
I could not listen to anyone.
nasema hao hawana imani hao, watu wa kujipangia pangia kupangia pangia.
I said the door of faith. People plan for themselves every time.
Naenda kwa imani, kesho itajishughulikia yenyewe.
I go by faith. Tomorrow, God will provide.
Hata ukakaa kikao sikai hapo mimi.
I could not sit together with them.
Haya, nimeshindwa na huo mtu.
Now I've been defeated to buy the pole, the cross pole.
Kukawa kuna ndugu pale, mzee Lucas Sore, ana miti mirefu, hata tulienda kumsaidia kujenga nyumba yake.
Where a brother called Lucas Sore, he had a very long poles. In fact, we went to help him constructing his house.
Alikuwa amepanda mivinje pale kwenye domu, hostel ya wasichana wa sekondari.
He had planted some trees there, where the hostel for secondary girls is.
Nikasema huyu atanihurumia, mti ule mrefu ule tu ule, Nao mvunje pale.
He said, this one will have mercy with me. That's one tree. Here, he'll give me.
Kwanza tutumwa na missionary kwenda kumsaidia kazi pale, nimuombe mti akatae, mimi rimba.
First of all, I was sent by missionary to go and help him there. I asked him to give me a pole, then he refuses.
Nikamwendea, baba, naomba mti mmoja tu, maana mimi nijualo ni mtu utoke kule mpaka kule.
I went to him, Father, I asked you to give me one pole only. Because what I know is only one pole to cross.
Akasema miti yangu haikatwi.
He told me, I cannot cut down my tree.
Nikanyamaza, kumsaidia kwa kazi tena bure kwa imani.
I kept quiet. All the way I've helped him by faith.
Ananyima mti.
And again, he's denying me a pole.
Sikusema.
I never said anything.
Tungoje kesho.
Okay, let me wait for tomorrow.
Mimi nilikuja hapa nikafanya kazi.
I came here and helped you.
Amen.
Amen.
Lakini siku moja nikakaa na kina mwenda zake Alphonse Muganga, wanaongea mambo ya kujenga.
But one day, I sat down with the late Alphonse Muganga. They tell me about construction.
Sasa wakafikia mahali wajua hata mti kama ni mfupi na wataka mrefu hata kama ni wa futi 20.
So they got to a point, even if a pole is short and you want a longer one, okay, Okay?
Iko round kweli, lakini chonga huu hivi flat hivi kidogo, na huu uchonge pande moja, weka hivi, gonga misumari, umepata mti mrefu.
It's round truly, but carve it and carve the other side. Then you tap, then nail. It will be very long.
Fahamu zikaja vuu.
They know how came.
Na mimi ninayo ya futi 10, natafuta wa moja kwa moja.
And I have one 10 foot. I'm looking for one express.
Hata sikuwaambia nimepokea kitu, lakini Mungu akanijalia kuagizika kupokea wandugu.
I never told them I've received something. But God enabled me to receive commandments, to receive brethren.
Amen.
Amen.
Niliondoka hapo hata sikuwajibu.
I left that place. I never responded anything.
Nikaenda nikachonga wangu na mimi nikachonga na huku.
I went and carved my own.
Na nimekaa miezi mingi kazi imesimama.
And the work had stopped for so many months.
Lakini langu ni langu.
But my own is my own.
Naona kule kuuliza njia ni ujinga.
I feel asking for the way is stupidity because I never honored my father.
Maana sikuheshimu babangu. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana akanijalia kuagizika kusikiliza wandugu hapa.
The Lord enabled me to receive commandments.
Niliondoka bila kusema kitu, nikaenda nikachonga mti.
I left without saying anything.
Nikapandisha polepole, nikagonga, nikasema, Mungu nisaidie mimi kutoka leo angawa niagizie kupokea mwingine jamani.
Cut a nail. I said, God help me. From today, at least I receive commandments to receive somebody else.
Kumbe nachelewa mema mengi kwa sababu sina kuagizia kupokea la mwingine.
Yet I'm delaying so many good things because I don't receive anybody.
Haya wandugu wanafundisha imani ya vile unaweza angaa kuona hata unaweza kukaa miezi mingi umejaa kila kitu hapo ndani.
So brethren are teaching about faith. You can stay for many months with so many things in your house.
Nilipopokea hiyo elimu hiyo nayo, umebarikiwa 100, nunua kirobo cha mafuta taa jaza.
When I received that knowledge, I've been blessed 100 shillings, I buy paraffin.
Kesho ni chumvi, nunua ya shilingi 5, weka kilo nzima hiyo.
Tomorrow I buy salt.
Haya, kesho ni viribiti, badala ya kimoja kimoja nunua boksi moja weka hapo.
Okay, another day, I buy matchbox.
Utaona maliza miezi miwili huulizi kiribiti, huulizi chumvi.
You stay for 2 months, there's nothing demanded from you.
Hii 100 waweza kufanyia kazi nyingine.
This 100 shillings remaining, you can do some other works.
Amen.
Hallelujah.
Lakini kila siku dukani, haya enda kalete chumvi ya shilingi 5, maana anaenda.
But every day going to the shop, 5 shillings, I'm going.
Haya, imeisha.
Okay?
Haya ya 10 tena.
It's finished. Okay, for 10 shillings again.
Planless.
You can't plan for yourself.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Mtu uagizike kupokea mwingine.
One, you receive commandments and receive somebody else.
Ndio yule mama akasema, hawa ni watu wa Mungu, wanahubiri habari njema, wasikieni.
That's why that mother said, these are the men of God. They preach good news. Listen to them.
Akafanya hivyo siku nyingi, siku nyingi, siku nyingi, siku nyingi, siku nyingi, siku nyingi, siku nyingi.
She did that for so many days, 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 for so many days.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu wa Mungu akasikia huruma hapa moyoni,
The man of God felt sympathetic,
akasema, ninyi pepo waguzi, tokeni kwa jina la Yesu.
said, you demons of divination, get out in the name of Jesus.
Mama akapona.
The mother was healed.
Dorcas ni mwanamke, akaagizika ndani ya kanisa kushona vitambaa vya kanisa.
Dorcas is a woman. She received the commandments in church, telling the materials in church.
Ni mjane, hana utajiri mwingi, lakini kujaza vitambaa na kanisa.
She's a widow. She's not rich, but filling the materials in church.
Matendo mema ndani ya kanisa, matendo mema ndani ya kanisa.
Good works in the church. Good works in the church.
Hana utajiri mkubwa, lakini ajualo ni 100, bunda la uzi, ashone vitambaa anaweka hivi vya stuli za kanisani.
She's not rich, but what she knows is 100 shillings to buy the thread, the material for the church stools.
Haleluya.
Hallelujah.
Akafa siku moja.
She died one day.
Mtu aliyeagizika huyu ana matendo mema huyu, katikati ya wandugu, anapenda ndugu, anaagizika kupenda wandugu.
One received commandments. She has good works in the midst of brethren. She loves brethren. She received commandments to love brethren.
Akipata kidogo anaagizika kupeana majirani.
When she gets little, she shares to the neighbors.
Hana vingi, lakini akipata anamwambia jirani, shika kidole kimoja cha ndizi ndicho hicho.
She has no much, but when she gets something, she tells the neighbor, come for you. This is something for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Huyu kesho kifo kitakuja, ni kufilisika, ni kupungukiwa, ni shida.
This one here, tomorrow, death will come and bankruptcy, shortage, problem.
Kifo siku itakufa tu, ufe tu,
Death doesn't mean you dying and living this earth.
ni shida itakuja.
A problem will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema mahali pengine, mtolee Bwana dhabihu za kushukuru, ukaniite siku za tabu, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
That's what it says in one area. Give to God thanksgiving offerings and call me in the days of trouble. I'll save you and will glorify me.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo alafu tukamalize nani.
Read for us again the same.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi.
Lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
And it came to pass, as we went to prayer, a certain damsel possessed with a spirit of divination met us, which brought her masters much gain by soothsaying. The same followed Paul and us and cried, saying, These men are the servants of the Most High God, which show unto us the way of salvation. And this did she many days. But Paul, being grieved, turned and said to the spirit, I command thee in the name of Jesus Christ to come out of her. And he came out the same hour.
Haleluya! Ndio weza kuona hutoki pepo nyingi, huokolewi kwa mingi, maana yale uagizayo ya Kristo Yesu unayaacha haraka.
Hallelujah. That's why you can see the demons are not casted from you. You are not saved in so many areas because whatever you are commanded in Christ, you forsake them very easily.
Umeungama dhambi leo, kwa vile shida haiondoki, uendelee kutubu.
You've confessed today because the problem is still there. You don't continue repenting.
Nasema sasa, jana niliungama na juzi na juzi ile, kama mama yule ameshuhudia, dada yetu yule, wahubiri wa jukwaa nimewamaliza wote.
You say now, yesterday I confessed, and the other day I confessed, and the other day too. Like our mother here has testified, I've finished all the preachers in the pulpit.
Amen.
Amen.
Lakini akaagizika kwa kusikiliza la Mungu, akaagizika, akaambiwa usichoke mule moyoni mwako, rudi tena kwa maombi.
But she received commandments. Through listening to the word of God, she received commandments, not getting tired in her heart. Go back again. By prayers, God made a miracle.
Mungu akafanya muujiza. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hivyo tuko salama kwa Mungu wetu wa missionary, ndiye anafanya miujiza hiyo, maana ni Mungu wa zamani, Mungu wa kuokoa, njia za kutoa mautini na yeye Jehova Mungu wetu.
So we are very safe in our God of missionary. Is the one doing all these wonders. Because an ancient God, God who saves. The ways to come out of death are with him, Jehovah Lord.
Tuko salama kwa Mungu wetu,
We are safe in our God.
Mungu asiye dhalimu, aokoaye wanaoagizika.
God is not unjust, who saves those who receive commandments.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio yule jamaa akakaa birikani miaka 38.
That's why that friend stayed at the pool for 38 years.
Agizo limewekwa, maji yakitibuliwa, atakayeingia wa kwanza, yeye anataka mtu afanye kumbaptiza.
An instruction is put there. When the water is troubled, whoever will dip himself first. He wants one to dip him in the water.
Amen.
Amen.
Na agizo limewekwa pale, yakitibuliwa, atakayejiangusha wa kwanza.
And a commandment has been put, when it's bubble up, one will dip himself first.
Anasema mimi sina mtu mimi wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa.
He said, I don't have anyone to dip me in the pool when the water is bubble.
Kwa kutokuagizika kule, alikaa pale miaka 38.
For not receiving commandments, he stayed there for 38 years.
Watu wanakuja na kuagizika na kuenda wamepona.
People come and receive commandments going away healed.
Naamani akaenda kwa Elisha mtu wa Mungu.
Naaman went to Elisha, the man of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni jamadari mkubwa,
He's a very senior person.
pesa zote anazo, lakini ukoma umemshinda.
He has all the money, but the leprosy had overcome him.
Mfalme wa Shamu akaambiwa na mjakazi wake, mwana wa Kiisraeli alikuwa mtumishi humo ndani, akaambiwa, bwana usirarue mavazi yako, huyu kuna mtu huko wa Mungu huko katika Israeli.
The king of Cham told his servant, and Israel was a servant there, told him, now man, don't tear your clothes. This one here, there's one of God in Israel.
Amen.
Amen.
Mpeleke huko huko.
Take him there.
Haleluya.
Hallelujah.
Huko akienda huko
When he got there
kwa mfalme wa Israeli huko,
to the king of Israel,
kuna mtu wa Mungu huko,
there's a man of God there.
huyu anaweza kutakasika huko.
This one can be cleansed.
Oh, anaweza kutakasika.
Okay, yes.
Akaandika barua, huyu nimemleta huko kwako.
He wrote a letter. I've brought him to a place.
Ah, umemleta huko kwangu? Hey.
Why have you brought him?
Nimponye mimi.
I heal him, yes.
Kwa nini?
Why?
Akaambiwa hapana, kuna mtu nchi hiyo hiyo anaitwa Elisha, mtu wa Mungu.
He was told, no. There's one in that land called Elisha.
Mtume aende huko.
Send him to go there.
Akaenda, lakini ameenda kule na kudhani kwake.
He went. But he has gone there with his surmising.
Neno ambalo linafanya wengi msiagizike, maana unaenda kwa mhubiri au ukuongozwa huku wewe tayari umepanga, nataka niombewe hivi au niongozwe hivi, roho ya kudhani.
A word making you not to receive commandments. You got to be guided, planning for yourself how you'll be prayed for, or maybe be guided this way. A spirit of surmising. He was told
Akaambiwa mara 7 Yordani uoge na ngozi ya mwili wako itakuwa safi.
7 times in Jordan, go and wash yourself, and your skin will be very fine.
Akasirika, nilidhani kwamba atatoka nje apitishe mkono mahali pa ugonjwa ili nipone ukoma wangu.
He got annoyed. I thought that he'll come out and lay his hand where I'm sick so that I may be healed from leprosy.
Kwani kule kwetu
Why now?
In our place, all the streams you have,
Mito ile Paripari na mto ile yote haina maji safi.
all the streams, are they not clean?
Kwa nini hakuniheshimu?
Why didn't he honor me?
Akaondoka na ukoma wake.
He left with his leprosy because he had this spirit of surmising.
Maana na roho ya kudhani. Una shida yako, waenda kweli uongozwe, lakini umejipangia, nataka niombewe hivi, nataka niongozwe hivi, mimi nimeamua kuacha mume wangu, na hujui mtu wa Mungu ataongozwa lipi.
You have your problem, you are going to be guided, but you plan for yourself. I want to be prayed for like this way. I want to be guided this way. I've decided to leave my husband. And you don't know what the servant of God will be guided in.
Mimi mke wangu ni basi, amenichosha.
It's enough for my wife. She has given me trouble.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini ukasikiza la Mungu,
But should you listen to the word of God and receive commandments,
uagizike, utaona wokovu ndio huu.
you'll see salvation coming.
Ndio ukiona ufiki mema na unakaa kanisani ya Mungu yananenwa, unahubiriwa, wewe uagiziki.
That's why when you see you don't read to good things and you live in church and the word of God is spoken, you are preached to, you don't receive commandments.
Haleluya!
Hallelujah.
Uagiziki.
You are not commandable.
Unayaacha yale ya kukuokoa, unaenda kwa yako.
You forsake the word to save you. You go to your own ways.
Lakini ukaagizika kutenda la Mungu,
But should you receive commandments to do what's godly, he tells you, confess this way.
anakwambia ungama hivi, wewe mwanaume, lakini siku moja ulikuwa mke, na wewe mke, lakini siku moja ulijifanya mume.
You are a man, but one day you are a woman. You woman too, but one day you pretended to be a man.
Au uondoe aibu na useme ile kweli, utaona vidonda hivi vinapona hivi na kuwasha huku kunaondoka huku.
You remove shame and say the truth. You'll see the wounds being healed and all this irritation going away.
Maana Yesu Kristo alipotoka kaburini tulifufuka pamoja naye.
Because Jesus Christ, when he rose from the tomb, we resurrected together with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulifufuka pamoja naye.
We resurrected together with him.
Lakini mpaka uagizike kusema ile kweli.
But it's until you receive commandments and say the truth.
Baraka ziko, lakini mpaka uagizike kutenda Mungu akuagizavyo, hata kama una uchache.
Blessings are there. But it's until you receive commandments, doing as God commands you. Even if you have little with you, one lady
Mama mmoja akawa ameachiwa madeni na mumewe, na mume alikuwa pasta.
had so many debts by her husband. And the husband was a preacher.
Akaona mtu wa Mungu Elisha, mume wangu alikuwa pasta na ameliacha madeni, hivi wamekuja wanaonidai wachukue wanangu wakauze.
She saw a man of God, Elisha. My husband was a preacher and he has left so many debts behind. The debtors have come. They want to auction my children.
Sasa nikufanyeje mimi?
Now, what should I do now?
Nikufanyie nini?
What should I do for you?
Nikuombee pesa zishuke?
Should I pray for the money to come?
Mungu habariki mikono mitupu.
God doesn't bless empty hands.
Hata Waswahili wanasema mkono mtupu haurambwi.
Even the Swahili say, an empty hand can't be licked.
Urambwe mkono mtupu, lakini ni ule angao umeshika asali.
An empty land, but one at least with some honey.
Una nini?
What do you have?
Mafuta kidogo hii imebaki.
Some oil remaining.
Majirani kwanza, majirani kwanza.
The neighbors passed.
Ni kidogo mafuta haya, ni ya mimi na wanangu tule tufe.
It's very little. It's for me, for my children.
Akaambia majirani kwanza.
No, give to the neighbors first.
Mama huyo akaagizika mafuta yale kidogo yale, akaagizika majirani kwanza.
This mother received commandments. The little oil she had, she received the commandment to give to the neighbors.
Haya, leteni bakuli za majirani.
Then bring the bowls for the neighbors.
Watoto wakaenda kuchukua bakuli za majirani, akaweka mafuta mhubiri, alafu akaenda kwa mhubiri, nimemaliza, majirani wote wamemaliza.
The children went to bring the bowls. She filled the oil. Then she went to the preacher, I've finished the work. All the neighbors, yes.
Haya, sasa hiyo iliyobaki enda ukauze sokoni, utalipa madeni mpaka chakula kitapatikana.
Okay, what's remaining now? Go and sell in the market. You'll pay the debts till the food will be found.
Umasikini ukamuondokea kwa kuagizika.
The poverty went away from her through receiving commandments.
Lakini wakati alikuwa na maneno mengi, wokovu haukuja.
But at times she was prating. Salvation never came.
Mungu wetu ni wa kuokoa, lakini mpaka uagizike.
Our God is saving. But it's until you receive commandments.
Haleluya! Hata hivyo umekuja kanisani hivi, anaweza kuambia waenda kanisani, hii sadaka ya kila siku 50, 100, chukua hizi 5 peleka kanisani.
Hallelujah. Even right now, we've come to church. He can tell you, you are going to church. The 50 shillings alms daily, 100 shillings. Take this 5,000 and take to church.
Anataka akuinue, akuondoe pale ulipo, akufunue hazina zilizofichika.
He wants to exalt you and take you out of the place you are and reveal all the hidden treasures.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata huna uwezo wa kujenga uje,
You have no power to construct them, it will come to you.
lakini wewe umejaa maneno mengi.
But you are prating.
Ndio anasema katika Mithali, tusome tumalize 10:8, anasema mwenye akili moyoni atapokea agizo, lakini mpumbavu mwenye maneno mengi
That's why it says in Proverbs 10:8, he says, one with the understanding in the heart will receive a commandment, but a prating fool will perish.
ataangamia. Ndio waweza kuona kuangamia, kuangamia kutofikia uponyaji, kuangamia kutofikia baraka, Maana huagiziki kwa sauti ya Mungu inavyokuagiza.
That's why you can perish, perishing for not reaching to the healing, Perishing for not reaching to blessings because you don't receive commandments as the voice of God commands you.
Maana umejaa maneno mengi.
Because you're prating.
Mwanangu atasomaje?
How will my children go to school?
Nyumba nitalipa na nini?
How will I pay the rent?
Haleluya. Na sauti ya Mungu yaja.
Hallelujah. And the voice of God comes.
Sauti ya Mungu ikija, inataka ikuinue, ikutoe pale ulipo.
When the voice of God comes, it wants to exalt you and take you out from where you are.
Mungu akupandishe ngazi nyingine ya baraka, ngazi nyingine ya uponyaji.
God to endorse you to another level of blessings and another level of healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama mzee alivyozungumza huyu, angetiwa kisu leo angekuwa scrap.
As the elder said here, he could be operated now,
Lakini Mungu akamwambia, wewe ulipona magonjwa mengi, hili ndio lisite hili.
but God told him, you are healed from so many diseases. Why should this remain here?
Na alipoagizika kurudi kwa Mungu, Mungu akatuma neno la kumuokoa.
And when he received commandments, coming back to God, God gave a word to save him.
Maana tuko hapa hivi, Mungu anajua kila kizuizi cha mema yetu.
Because we are here this way, God knows the hindrance to our good.
Ndio mhubiri jamani ni chombo.
That's why a preacher is a vessel.
Aonyapo yeye ni chombo, afundishapo yeye ni chombo.
When he warns is a vessel. When he's teaching is a vessel.
Umwambie Bwana nijalie kuagizika kupokea.
You tell the Lord to enable you to receive commandments.
Haleluya.
Hallelujah.
Sipati imani maana siagiziki kupokea mimi ninalohubiriwa.
I don't get faith because I don't receive commandments in your word.
Ninachagua la kupokea.
I choose the one to receive.
Akajaliwa kuagizika kurudi na akajaliwa kuagizika kupokea.
He was enabled to receive commandments and come back. And he was enabled to receive.
Wewe umerudiwa na magonjwa haya, neno ndilo hili.
This disease have come back to you. The word is here for you.
Hata mimi sikumbuki nilizungumza lipi.
I don't remember whatever I talked.
Maana mhubiri anapokuwa jukwani, si yeye, si yeye.
Because when the preacher is on the pulpit, he is not the one speaking.
Haleluya. Huwa ni Roho anafanya kazi.
Hallelujah. It is a spirit that way working.
Je, wewe waagizika kupokea?
Do you receive the commandments to receive?
Tumalize hapo tusome
Let's finish up.
Mithali 10:8.
Proverbs 10:8.
Aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka.
The wise in heart will receive commandments, but a prating fool shall fall.
Ndio nimekwambia wanakwaya wameimba kana kwamba wamejua.
As I've told you, the choir members have sung here as if they knew.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama yeye alikuwa anasikia nihubiri neno hili kuagizika.
In my heart, I was feeling like preaching this one.
Maana Mungu yuko anaokoa, mbona tusifikie mema?
Because God is there. He is saving. Why shouldn't we read to good things?
Naye anasema ukisikia sauti ya Bwana Mungu wako.
And he says, when you hear the voice of the Lord thy God, that mother received commandments to exalt Paul.
Mama yule akaagizika kuinua tu akina Paulo. Hawa ni watu wa Mungu wanahubiri habari njema.
These are the men of God preaching good news.
Hawa ni watu wa Mungu wanahubiri habari njema.
These are the men of God preaching good news.
Haleluya.
Hallelujah.
Akapona.
She was healed.
Akapona.
She was healed.
Akapona.
She was healed.
Hata wewe leo hapo ulipo hapo, sauti ya Mungu yaje hapo.
You too today, where you are, the voice of God comes right there.
Hata yeye atakwambia wewe umebeba sadaka sile mimi nimekuagiza.
It can tell you you have carried very little alms.
Na uagizika uende nyumbani useme Mungu nisamehe, maana nilikuwa nimepunguza kwa maneno yangu mengi.
Then you receive command and going home and say, God forgive me, because I had reduced the alm because of my own needs.
Umwambie Bwana nijalie kuagizika kupokea neno lako na kuagizika kwa kila sauti yako, ili nisiwe humu hasara.
You tell the Lord, enable me to receive commandments and receiving your word and receiving commandments in every voice, lest I stay here in vain.
Baraka bado ziko, mema bado yako kwa kila agizikaye.
The blessings are still there. Good things are still there to everyone who receives commandments.
Haleluya. Na waomba tusimame.
Hallelujah. I ask you to stand up.
Neno kuagizika, neno kuagizika.
The word receiving commandments. The word receiving commandments.
Tuko hapa maana tuna mtu aliyeagizika, baba yetu missionary na mama mwanzilishi waliagizika hata kuacha watoto wasisome, wakaagizika wakae nyumbani.
We are here because there's one who received commandments, our father missionary and the founder mother. They received commandments till forsaking children not to go to school. They received commandment to stay at home.
Ndio leo tumekuwa warithi wa baraka hizi zote.
That's why today we are the heirs of all these good things.
Leo tunaitwa watu walio na heri.
Today we are called to be blessed.
Hivi tulivyo hivi, tukatoka hapa barabarani hapa, watu wanashangaa hawa watu wametoka wapi hawa?
As we are, should we go outside the road here? People will be surprised with these people.
Lakini watasema ni wa Miracle Revival.
But they'll say these are miracle members.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana sura zetu hizi zinametameta, tumeponywa kaswende zinazokausa mili.
Because our faces are glittering, we've been healed from syphilis that are drying the body.
Si kawaida hapo nje hapo.
It's not ordinary outside there.
Hata tumekula kidogo tuna amani, maana tunaagizika kwa la Mungu.
We've eaten little, but we have peace with us. Because we receive commandments in the Word of God.
Na tumuombeni Mungu atujalie roho ya kuagizika, kuagizika kama yule mama alivyoagizika, kama Dorcas alivyoagizika.
And let's pray to God to enable us a spirit of receiving commandments. As that mother received commandments, as Dorcas received commandments.
Naaman baadaye akaagizika akatakasika ukoma.
Naaman later received commandments, but then he was healed from leprosy.
Haleluya.
Hallelujah.
Mna wimbo mmeishiwa na wimbo?
Do you have a song?
Najua mnazo nyingi ninyi.
Tufurahi tena tumsifu.
Oh, tufurahi tena
Wa zamani, yeye ni Mungu wa zamani, ni yeye yule, yeye ni yeye toka mwanzo, yeye ni Mungu wa zamani, yeye ni Mungu wa zamani, ni yeye toka mwanzo, ni yeye toka mwanzo. Kanisa tufurahi tena tumsifu, tuamini kwake, hai tena tumsifu.
Nawaomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Asante Baba Mungu wa baba yetu missionary na mama yetu mwanzilishi uliyetuweka hapa Bwana, ili utuhesabie haki, ututukuze kama ulivyotukuza baba yetu wa imani Ibrahimu na mwanzilishi wako Bwana. Sisi ni wana wako Bwana, tumewekwa hapa na wewe Mungu uliyetuchagua na kutujua tangu hujatuumba, ukatuchagua tangu hatujatoka tumboni, ili turithi mema, ili utukuzwe wewe katika mwanao Yesu. Lakini angalia Bwana, yule ndugu na yule dada alianza vizuri, lakini leo anashangaa, kwani Mungu akubariki ameenda wapi? Maana ameacha kuagizika. Shetani amemtia maneno mengi moyoni mwake, amempa kuogopa, amempa kuogopa, ametia woga katika mioyo ya watu wako. Lakini wewe Yesu ni wewe yule jana, leo na milele na milele na milele. Kwa kila anayeagizika Bwana unafanya kazi, maana wewe si dhalimu Bwana, hata usahau kazi ya mtu. Kwa kila agizikaye Bwana unaponya, kwa kila agizikaye Bwana unabariki. Tia roho hiyo ya kuagizika ndani ya vijana, ndani ya wasichana, wakubwa kwa wadogo, kote duniani wanaokuamini wewe, Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo na kila kwenye mwenye kukuamini wewe, ambaye tegemeo lake ni wewe, umubariki, ufanikishe njia zake, mpe kuagizika Baba, kuagizika kupokea, kuagizika kutubu dhambi, kuagizika kutolea unavyomwagiza Bwana, maana sauti yako huja ndani ya moyo wa kila mmoja. Ondoa woga na maneno mengi kama yaliyokuwa ndani ya Naamani, akachelewa kupona, lakini alipoagizika baadaye akapona ukoma. Sante Bwana kuponya watu wako, kuwapa kule kuagizika. Yule mama mwenye pepo za waguzi akaagizika kuinua, hakuangalia kutopona kwake. Bwana hukumwacha bila kutakasika, na ni wewe yule jana, leo na hata milele. Asante Mungu wa missionary unayedhihirika kwa watu wako, na bado unataka udhihirike kwa watu wako, uwajalie kuagizika, kupokea, kuamini, kutenda mapenzi yako, ili udhihirike kwao, wakutukuze wewe katika mwanao Yesu. Hebu ndugu mpendwa, mwambie Bwana Yesu, ni mimi yule.
Beloved brethren, tell the Lord Jesus, I am that one.
Nilianza vizuri kweli, hata nikaona mema yale, lakini nimerudi kuwa mtu wa maneno mengi.
I started well till I saw good things. But I've gone back to be a prating person.
Bwana nisamehe, uniondolee maneno mengi, unipe akili ya kuagizika, unipe akili moyoni ya kushika agizo kama mama yule alivyoshika agizo, kama Naamani baadaye aliposhika agizo kwa maonyo ya vijakazi wake.
Lord, forgive me and remove in me the prating spirit and give me the understanding to be commandable. Give me the understanding in my heart to be commandable. As that mother received commandments, as Naaman later received commandments by the warning from the servants,
Kama angekwambia umpatie kitu kikubwa, si ungempa mtumishi huyo?
if he would have told you to give him something big, he would have given him.
Je, kuliko kukwambia enda ukaoge mara saba, ungekuwa na makubwa, si ungempa?
Rather than telling you to go and wash yourself 7 times, could you be having big things you could have given him?
Akajaliwa kuagizika na wajakazi wake wale, akaenda mara saba, akaacha heshima zake na pete zake, ukoma ukamwondokea.
He was enabled to be commandable. He went and washed himself 7 times and forsook all his honor down and all his ranks. The leprosy went away.
Hata wewe nawe usikate tamaa.
You too today don't despair.
Angalia shida hii haiondoki, na ninaenda kwa wahubiri kila siku.
Look at this problem sticking. And I'm going to the preachers every day.
Je, yale wanaonifundisha, je, naagizika kuyatii?
Whatever they are teaching me, am I receiving them?
Wanaambia enda ukashukuru.
They tell you, go and thank God.
Wasikia kama umekataliwa kule moyoni, unaonywa, wasikia kama ambaye wakataliwa kule moyoni.
You feel like you are rejected in your heart. You are warned. You feel as if you are rejected in your heart.
Sasa shida hii hutapona, uwezo wa kupona hautakuja, maana huagiziki kuonyeka.
Now you won't be healed from this problem. The power to heal won't come because you don't receive commandments.
Na tuko hapa Tuonyane, tuko hapa tufundishane.
And we are here to warn each other. We are here to teach each other.
Ukiagizika, mwambie Bwana, nipe akili ya kuagizika moyoni mwangu, ili nisiwe humu kwa hasara.
Once you receive commandments, tell the Lord, give me understanding to be commandable in my heart, lest I stay here in vain.
Hebu tuombeni Mungu wetu.
Let us pray.
Baba Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru,
Asante Mungu mwanzilishi, katika mtumishi wako.
tunakushukuru Baba, maana umeona Mungu wetu
Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu wa rehema. Ee Mungu wa amani.
ndani ya mioyo yetu.
Ee Mungu wa huruma Bwana, katika mtumishi wako nasifu na kutukuza jina lako kwa wema na ukuu wako.
Tulianza vyema, lakini ndugu yule, dada yule ameacha kuagizika.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu wa amani.
Regesha akili ya kuagizika Bwana moyoni mwa kila ndugu huyu na dada yule.
Wewe ni Mungu wa rehema na neema tele. Ee Mungu wa amani Bwana. Ee Mungu wa huruma Bwana. Mungu wa msamaha Bwana. Mungu wa mashinari Bwana. Mungu wa mama mwanzilishi.
Regesha Bwana roho ya kuagizika, maana walianza vyema ndugu hawa kuagizika, walianza vyema Bwana kuagizika, walianza vyema Bwana kuagizika.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mungu wa rehema na neema tele. Mungu wa huruma. Wewe ni Mungu wa msamaha. Wewe ni Mungu wa ukuu. Wewe uinuaye Bwana. Wewe ni Mungu wa amani.
Baraka bado ziko, kupona bado kuko.
Wewe ni Mungu wa rehema na neema tele. Ee Mungu wa huruma Bwana. Mungu wa mama mwanzilishi.
Waagizike kuamini, waagizike kupokea.
Teka mtumishi wako Bwana. Baba, nalitukuza jina lako kwa wema na ukuu wako Bwana, usiku na mchana.
Ni asante Baba Mungu wa mwanzilishi,
Ee Mungu wa huruma Bwana.
ni asante Mungu wa mama mwanzilishi, ninakutukuza ee Mungu wa missionary.
Baba, anasema ni asante kwa wema na ukuu wako Bwana. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu wa rehema na neema tele. Ee mfalme wa amani.
Ulianza vyema nasi, mbona ifanane wewe umebadilika?
Baba, anasema ni asante. Ee Mungu wa mwanzilishi, teka mtumishi wako Bwana.
Maana shetani ametia maneno mengi kwa watu wako Bwana, wameacha kuagizika kwa kweli yako Bwana, wamejaa maneno mengi moyoni, na wewe ni yule jana, leo na milele na milele Bwana.
Baba, anasema ni asante. Ee Mungu wa huruma Bwana. Baba, anasema ni asante, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Pokea sifa Bwana utukufu Mungu kwa wema na ukuu wako. Oh, asante Bwana Yesu kwa uzima. Asante Baba kwa miujiza. Asante Bwana Yesu kwa uzima.
Wameacha kuagizika, ponya maneno mengi Bwana mioyoni mwa watu wako, ukawajalia akili ya kuagizika, akili moyoni ya kuagizika Bwana.
Asante Bwana Yesu kwa ile muujiza ambayo umemtendea yule, umemtendea yule ndugu, umemtendea yule ndugu. Ee Mungu wa huruma Bwana, umemtendea yule mzee. Mungu wa huruma, baada ya makuu umemtendea yule ndugu.
Kila mmoja aumbike Bwana, akili moyoni ya kuagizika.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu wa amani. Wewe ni Mungu wa rehema na neema tele Bwana. Unasamehe Bwana, unaokoa Bwana Yesu.
Sante Baba Mungu wa missionary, tunakushukuru.
Maana wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Naamini Bwana, ponya watu wako maneno mengi, ponya watu wako maneno mengi Baba, kawape kuagizika kwa jina lako tukufu Baba.
Wewe ni Mungu wa amani. Wewe ni Mungu wa rehema na neema tele. Samehe watu wako Bwana. Nisamehe Mungu wa huruma Bwana. Kule kuwa na maneno mengi, ee Mungu, kunung'unika, kulaumu, kujuta Bwana. Ee Mungu wa huruma Bwana.
Kawape Bwana kuagizika kwa jina lako tukufu Baba.
Bwana Yesu, nakosea Bwana, unisamehe, uniokoe Bwana Yesu.
Kawape Bwana kuagizika, akili moyoni ya kuagizika, akili moyoni ya kuagizika Baba, ukawape watu wako.
Nisamehe Mungu wa huruma Bwana. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu wa rehema na neema tele Bwana. Unaweza Bwana Yesu. Unasamehe Mungu wa huruma Bwana. Unaponya Bwana. Mungu wa huruma Bwana.
Asante Baba kutenda,
Yesu mwana wa Mungu. Pokea sifa Bwana na utukufu.
asante Bwana Yesu kutimiza.
Maana wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Tujalie akili moyoni ya kuagizika.
Wewe ni Mungu wa rehema na neema tele. Pokea sifa Bwana.
Tunakushukuru Mungu wetu,
Mungu nisamehe. Ee Mungu wa huruma Bwana.
tuumbie akili ya kuagizika, kuponya maneno mengi Bwana moyoni mwa watu wako, maneno mengi uponye kila mmoja, ukamjalie kuagizika.
Asante Bwana Yesu. Asante Mungu wa huruma. Oh, asante. Oh, asante.
Asante Bwana Yesu kutenda. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenye akili moyoni hupokea agizo, lakini mwenye maneno mengi, imekuweje?
One with the understanding in the heart will receive commandments. But a prating fool, how is it be?
Amejueje?
How did he know?
Mbona?
Why?
Utapata mimi.
You won't receive anything.
Na Yesu ni yule jana, leo na milele na milele, hajabadilika.
And Jesus is the same yesterday and today and forever and ever.
Na ninaamini Mungu wetu hivyo ndio anatuumba hivyo.
And I believe our God, and that way is creating us.
Hivyo ndio anatuumba hivyo Mungu wetu wa mwanzilishi.
That way is recreating us, God of the founder.
Na shetani
And the devil
hatafanya kazi.
will never work.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kila dhiki zilizorudi zitapona tu kwa jina la Yesu.
All the tribulations will be healed.
Maana tunasamehewa maneno mengi na uwezo wa kupona unaingia pole pole.
Because be forgiven in so many areas, and the healing power will come to everybody.
Mifupani, migongoni, tumboni.
Within the chest, the bones.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu wetu ni mzizi mororo, unatambaa tu.
Because our God is a noble root,
Unatambaa kwa kila ajaliwaye kupokea, ajaliwaye kuagizika.
spreading to everyone is enabled to receive, enabled to receive commandments.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tumemaliza ibada yetu.
We've come to the end of our service.
Mzee Baya atufungie ibada kwa maombi.
The Elder Baya to close the service for us.
Tuko mbele zako asubuhi ya leo, maana umeona vyema Mfalme, tupate uwezo Bwana, tupate uponyaji Bwana, kwa sababu hiyo ndio mpango wao tangu mwanzo, mwana wa Baba. Nakushukuru Mfalme, maana umeona tuko wokofuni, lakini hatuagiziki Baba. Roho zetu zimekuwa ngumu, hatuagiziki kama pale mwanzo ulipotuokoa Baba. Ndipo ukatuponya wakati ule tukaona mema, lakini roho zilipogeuka ngumu, Bwana, tumekosa kuona kupona, tumekosa kuona mema. Baba, asante kwa ukumbusho wako mwa leo, asubuhi ya leo, kutukumbusha Baba, kutuonyesha Masihi mahali gani Baba tulikosea. Bwana, jalia kila mmoja Bwana aliyelia kwa kweli ndani ya moyo wake kwamba amekoseka, Bwana mwajalie kuagizika, roho ya kuagizika Baba, kama yule ambaye alikwenda mbele ya Elisha akuagizika, lakini baadaye akaamua kukubali na akaagizika. Sisi pia Baba tunaomba asubuhi ya leo utuwezeshe Baba kuagizika lote ambalo unatuagiza Baba tulitende. Kama ni kazi unatutuma Bwana tukatende, maana huko ndio kuagizika, ili tuwe wana wa kuagizika Mfalme. Baba, asante na kushukuru mwana wa Mungu, maana umeona vyema kuleta huo ukumbusho. Baba, ninaomba katika jina la mwana mtakatifu, nyumba ya mama mwanzilishi, Mwokozi wa huruma Baba, ukaibariki, ukaibariki Bwana, uitie wema, uitie uzima Baba, ukatie wema wako na mapenzi yako ulivyo makuu Baba, maana hiyo nyumba Bwana ndio imetufanya tuko hivi tupate mema haya Bwana. Nyumba ya mtumishi wako Ishmaeli Mwazomborimba Bwana, kaibariki, kaitie nguvu, kaitie maarifa Baba, kaitie wema, kaitie uzima wa kila aina Mfalme, maana ni wema wako ambao mwana wa Mungu umetuwezesha, na yeye ndiye umemweka Bwana kutusaidia na kutuongoza. Baba, asante, bariki kila mmoja Bwana, kila mmoja anaporudi nyumbani kwake Baba, mbariki, mtie amani, mtie nguvu na uwezo, ili hili neno akaweza kulitafakari kila mara liweze kumuokoa maishani mwake. Baba, asante, ninaamini Bwana umetenda, ninaamini Bwana umekubali kutimiza, ni katika jina la mwana wa Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen. Asante Mungu wa mwanzilishi. Karibu mama, karibu.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen, amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen, amen.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe Baba. Leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe. Bwana wa mabwana leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe.